Wamama ukianza kusema hiyo kitu wana feel vibaya. Feel me, hiyo kuchapa bibi ni chapa, iko kwa record. Hiyo ya kwa watoto sijawahi hata siku moja, na hiyo ndio nakwambia nitakuja kufira mimi personal kwa sababu hiyo kitu peke yake. Juu siwezi kuwa nilibaka watoto hapa Amerika na ninatembeaga nikiwa free. Hiyo nao nikwambia nitakuwa na kuzima nao mahali popote. Because wewe mzee mjinga sana. Sina rekodi kama hiyo maisha yangu yote. Hiyo nao utaniipata nayo hiyo. Hiyo hata kunini, hata kuwekelewa huwezi nipata nayo, hata ya kuwekelewa. Filme nitakupanga personally, nitakupanga. Nitakupanga mzee. Agoria atipatie list wa mama. Huyu nani huyu si mama, huyu takataka. Ni takataka mbaya sana. Na by the way guys, nawaambiaga ukweli. Huyu nikimpata, tukipatana naye huyu jamaa kutoka Facebook nilimwambiaga kutoka kitambo. He knows guys. Na mimi ni mtu unaweza cheka na wewe na nikumalize. Nitakuja mimi mwenyewe pasi nitakuamua mavi wewe. Hiyo naona nakwambiaga tu point blank. Nitakuamua mavi kabisa.
Umefanya hadi live ikakuwa uncomfortable na hizi maneno za kufanyia watoto sijui nini. So uncomfortable. Wakati umeepa.
Kila mtu amekuwa bubu. Sema wenye nguvu wapishe.
I just get it at the right time.
Wenye nguvu wabishe.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ngoja nikwambie kitu. Uzuri, Wajua uzuri wako wewe unasemaga uko na mental issues, unasahau vitu.
Muli, according to you. Ah, niko na dementia.
Kulikuwa dementia. Kulikuwa hivi. All was going well. Mpaka mka create ka group game sasa hapo kwa Seattle. Mkasema mimi najua kila story, si walijiconfess wote. Ile group yenu unaijua, si ya simu.
Hakuna No, Muli.
Mkakutana meeting, mkaenda kwa Bigi.
Hakuna, Never, no.
Mkaenda mkadiscuss. Mkasema usilete Muli hapa.
No. No.
Unaelewa Menace? Mimi nakwambia ukweli Menace.
No.
Menace uko hapa?
No. In fact, all my friends were over.
Unasikia?
Like tusaidie Muli.
So ikasemekana mahali ilikuwa niende, sikia nikwambie Menace.
There's nobody was against you.
Menace iko wapi? Unasikia, wacha nikwambie Okaro. So unasikia hii story? Ikakuwa sasa hiyo kulikuwa na bundi. Bundi kazi yake ni kunyamba kwa ile kitanda, kitanda imekuwa nyeusi kabisa. Ikakuwa ni mngojea atoke kwa ile nyumba, lakini alikuwa amehari ile mattress kabisa. Haja atoki. Unaelewa? Sasa Gosona akachukua akasema liwe liwalo, si hata mimi ni mwanaume, wacha nimweke. Wacha nimchukue. Akanichukua. And hivyo ndo story ilishaga. Hakuwa na kitu kubwa.
No, do you even know like hata God's own tukianza hii story alikuwa amesema but they can take in Muli, lakini akasikia kuna options zingine, he relaxed aka maintain. The last minute ndio tulitolewa kwa group, ndio God's own akakuchukua. So mi naingia kwa group napata oh shit, ni hata niko siko kwa group anymore. So nika maintain, lakini nikajua juu God's own alikuwa amesema kitu moja, nikashikanisha na nika understand na nikaelewa, and guess what, I even supported it.
Na mpaka mkono wanauliza ati ID yako iko na 5 star, iko na hiyo star.
The whole lot.
Nauliza kwani
Muli, at the end of the day, this is what you have to understand.
hakuna mtu?
Everybody who was there for you, like watu wanafikiria kwa akili yako, they were there for you. They meant the best for you. Okay?
No. Kwanza nyinyi hapo hakuna.
No? No?
No, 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 no. Mlikuwa mnataka kuonekana, yeah.
No? No?
No, no, no.
Oh, okay. So, okay, sawa. You know, when unajua.
No, no, no. Kama you made good for me when Mwakio opened the life. Unaelewa? You are the first.
I'm not Mwakio. Mi niko Jojoy.
Wait, wait.
I'm on my own.
Acha kujipinga.
I'm on my own.
Wacha kuambia kitu. Wakati alifungua live baada ya Meru Pretty kwenda pale juu kwenda kufanya hizo vitu. Wewe ukapanda pale juu, wakawa confuse akamwambia mimi nawakula pande yote. Wewe ukapanda pale juu ukasema I knew this guy is a con.
Mi nilikuwa na uko kwa airport, I'm like, what the fuck?
Ilikuwa the con. Huyu jamani con. Ulisema hivyo?
Nani? Mimi?
Wewe, yes, uko on record, yes.
Never.
Oh yes.
Muli never. No, Muli never. That's a lie.
So this is what you said.
Nitole record.
You said yes, ziko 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 ziko.
Nitole record if I say that. Muli, Muli nitole record if I say that.
Guys, ziko record guys, ziko record.
No, nitole hiyo recording.
Haya, tutachimba chimba guys. So huyu akasema ngoja basi malize.
Nitole hiyo recording.
Huyu akasema pale juu, niko airport already, niko Philly airport.
Nitole hiyo recording ndugu yangu. Bye.
Huyu anasema juu alikuwa amesha confuse kwamba mimi nimefanya nini, nilitoka kitambo na wakula unakula Meru Pretty, unakula kina anaitwaje Jojo, unaelewa?
Muli, I never came on live and I never spoke about you.
Ukapanda pale juu, ulipanda.
Never. Muli, I never spoke about you.
Guys, mpaka kina Magda wakafungua live huko, mkawa mnapanda naye.
I never spoke about you, Muli.
Leta Magda hapa juu,
Chukua Magda.
chukua Magda hapo juu.
Invite Magda.
Yes,
I never spoke about you, Muli.
yes you did.
I never.
Ukasema because
Wow. Muli, I never did.
So what I will say guys, watu wa TikTok out of 98% amini mtu mmoja. Yes, hata watu wa comment section wanakuambia yes you did bwana.
I never did. Mi hata but then mi na drive hata siangalii comment section.
Yeah, watu comment section guys.
Me I know what I did and I know what I did.
No, it's true.
So mi siwezi.
No, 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 no. No. Na ukumbuke,
At the end of the day, Muli, at the end of the day, listen, listen, Muli, at the end of the day, no, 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 listen, no, listen, no, no, Muli,
mkumbuke guys, ngoja ngoja kwa defensive. No, hata mimi in a better place. Hata wacha kwambie kitu. By the way, hata ningekuja hizo area zenu, ningekuja hizo area zenu for real, for real.
Muli,
God has, ngoja kwambie, wacha kwambie kitu. By the way, I don't blame you. God's time is the best and God's plans are the best. Unaipata? Sisi tunapanga, Mungu anapanga vyake. Do you know kama ningekuja huko, ninge relapse the first day because pombe na kunywa huko ni nyingi.
No,
Ninge relapse.
no.
Yeah, I would have relapsed.
Anyway, hatujui, so I cannot say yes or no.
Ninge relapse kwa sababu yeah.
So what I'm saying, Muli, I'm happy, I'm happy that you're doing really great with your life.
Kwa sababu nyinyi watu wa huko na ningekuwa mshanianika huku kote. No,
Unashika?
no, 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 yeah, mimi sikulaumu lakini nasema
My best interest, but my best interest was
tuko ngemi, tuko ngemi, tuko ngemi next weekend.
Muli, my best interest ni wewe ukue kwa sawa. That was my interest. That's it. Haikukuwa kiki, haikukuwa nini, haikukuwa anything. As long as you're doing good, me, I'm happy for you, bro, and I love it, and I'll support you in any way.
Mimi nani tumegemi?
Like I love it when you're okay. That's it. Hata mi nikikuwa nimeshuka, I know ninaweza kucall nikwambie,
Patie 500, patie 500 basi.
nikwambie Muli, I'm down. And guess who's gonna come for me? Ni wewe. Unashika? So me I'm good with you. In my books, me we good. Mi sina, I have nothing against you, Muli. Nothing.
Watu wengine, unajua, ngoja niwaambie kitu guys, huyu Joy Joy nafikiria alirogwa na Wakisii kwa sababu kitu kimoja.
Zero.
Hata kabla hata ni ajue kama niko kwa nini kitambo, tulikuwa tushapanga na huyu kitambo kabisa,
Kitambo gani?
Tulikuwa tumepanga na wewe nini stori za kuja job huko.
Muli, unacheki hata ulikuwa unaongea ukiwa mlevi.
Yeah, mlikuwa mumepanga.
So I did not know.
Hata Bigi alikuwa hajai kuja huko, hata Bigi alikuwa hajai,
Hiyo ni story ya ukweli.
Menace, Menace,
Mlikuwa
yeah, Bigi hajai kuja huko.
Menace, unakumbuka Menace, unakumbuka tukiongea naye?
Mlikuwa mumepanga Muli akamjob, ukampe job.
Yeah, Bigi hata alikuwa hajai kanyaga hiyo Seattle.
Lakini guess nini, bado alikuwa mlevi, so I did not know capacity yake iko aje.
Ah no. Stop it bwana. Hata mkuwa mnajua kama mimi ni addict.
Ah, mene nani, stop.
Ah, Menace, ngoja niwaambie kitu. Menace, mimi ndio mwenyewe nilikuja nikasema mimi ni addict. Menace, kusema ukweli.
Yeah.
Ile siku nikakuja nikalia. Imagine I had talked with Joy Joy more than 12 months ago. Hakuna mtu hata saa hiyo ilikuwa bado sijaenda kwa street.
And I was there, I was like, bro, come.
Kidogo kidogo nimalize. Stop being defensive. Si kesi. Hata Big alikuwa hajaikanyaga hiyo Seattle.
Muli ndo alikuwa kuja wa kwanza.
Unaelewa?
No.
Hakuwa ameikanyaga huko.
No, Muli, sijaongea nawe before that.
We guys. Sisi guys.
Nitole, nitoa evidence. Oh, Muli, mi nimeanza kuongea nawe when?
Oh my God. Aki watu ni wabaya. Watu ni wabaya guys.
Ai, Muli, come on now.
We aki guys, haki ya Mungu lize, haki ya Mungu lizeni.
Hata kama unakuwaga muongo, no, Muli, stop. Muli, stop. Muli, stop. No, no, me, no, this is I'm coming defensive.
Sikiza, basi nyamaza. Ah, basi wewe si mtu mpoa. Wewe si mtu mpoa.
No, no.
Si juu si kesi.
Ni sawa, ni sawa. Mi si mtu mpoa.
Okay, I think juu wewe ni mtu wa dementia, wacha nikueleze, najua utakumbuka.
Okay, ni sawa. That's a lie.
Guys, Big alikuwa jika. Mimi I'm very sober, mimi haki ya Mungu, wacha kuambia kitu. Sitaki sifa ama sitaki hata sympathy yoyote ya mtu yote. I'm telling the truth, si kesi. Wewe unachukulia kama ni kesi. Unaelewa? Mimi Big hata kabla ya kuja huko tulikuwa tumeongea na wewe. Na my yes, yes.
Ah, that's a lie. Woo! Muli, sijaongea na wewe.
Oh yes, guys.
Muli, Muli, the only time I spoke with you, ni time, oh my God.
Aki wacha kupate aki watu ni wabaya. Watu ni wabaya hapa Menace. Menace. Menace.
Oh my fucking God.
Aki watu ni wabaya hii TikTok guys.
No, no, no.
Sasa unakataa nini? Sasa unakataa?
Nitole, bro, nitumie evidence, nipatie evidence.
Aki unakataa nini?
Nye mimi na wewe tuliongea.
Aki share, guys, share live na nani? Share live guys.
Nani? Nani?
Share live na Lady Jacqueline. Guys, please.
Ah.
Aki
Lady Jacqueline tumeongea naye for over years.
nakuambia haki ya Mungu bwana.
Mimi na wewe Muli, I swear to the living God. Listen, do you know the first time the first time I come across you, nilikuwa nakujua through Facebook, but the first time Lady
Ah, don't do it. Aki share live. Acha acha. Acha share. Aki. Oh we. Ah, watu wa TikTok basi ni bure kabisa guys. Nikwambie kitu ndio ukumbuka. Nikumbuke.
J alinicall akaniambia Muli's in crisis.
Ah, guys, don't never trust these people guys. Usiamini hawa watu guys.
I'm like, okay, anataka how much?
What? I'm surprised. No. I'm surprised.
Ah, Muli, stop it. Muli, stop it.
Guys, I'm surprised guys.
No, Muli, Muli,
Guys, I'm really, really surprised with this chick. Wacheni niwaambie ukweli. Guys, niko surprised na huyu mama kabisa kwa sababu before hata nikuwe hata addict, hata Big alikuwa hajaienda huko. Unaelewa? Aki mpaka nikawa nasemaga niko kwa nani? Niko kwa Sonke. Because how did I know even ni huko? Because they used to say hata nilikuwa najua already. Nilikuwa naongea na wewe. Na Sonke nakumbuka nikwambia by the way, I might come there. Sonke fungua microphone. Long way before hata Big afike huko. Because this Sonke mnamuona hivi alikuwa best yangu. Ulizeni J kama danganyana. Na yeye asikuja hapa kupaka watu rangi. Aseme yes because I used to tell yes, I used to tell her because LJ was my hata msione kama LJ tumejua nati kwa sababu ya nini ya addiction no
417.
417.
kabisa.
417. Where is it?
Left side.
Aki,
Over here?
Left side.
Oh, okay.
But nakuelewa kuna watu wengi washai kujaga ulikuwa unafanyaga tu hivyo because me I knew hiyo Seattle yote ni wewe uko na manyumba za nini za manasi no long time ago. Haki ya Mungu de nini Menace, this is what I saw. Tunajua vile unaongea na mtu anakuchocha nini Menace. Si unajua ile chocha oh nini nini nitakupatia you manage this and this and this mtihani itafanya hivi na hivi na hivi.
Lakini niulize swali kwa sababu kuna vitu ukileta hizi stories zina come like zina napata hiyo flashback. Nakumbuka ni kama we na Joy Joy mulikuwa na hizo plans.
Yeah.
Wewe uende kwa yeah, wewe uende kwa Joy Joy.
Way back.
Mimi nakumbuka kitu kama hiyo by the way.
Yes. Yes.
So sijui kama
Kitu ilikuwa sijui, nilikuwa sijui kama Joy Joy msee wake ni Kitaa. Kwa sababu unakumbuka Menace, Kitaa ni mtu wa Om, ni mtu wa pale First State, ni mtu wa Del D, mtu wa Delaware. So unajua hivyo?
Wewe kamera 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 nini?
Sikuwa najuaga. Unaelewa? Sikuwa najua kama huyu jamani,
Pastor, tulia kidogo.
We pastor goja.
Na huyo anapiga kelele bana, anasumbua.
Ah, we gojea pastor we.
Pastor, tulia kidogo, najua ime nice.
sikuwa najuaga.
Yeah.
Unaelewa? So tulikuwa tunaongea na Joy Joy, mimi I used to think
Yeah.
Pamba ni aje?
unajua mi I used to think zile hata wakati ule labda wakati ule ilikuwa hata niko job fulani. Unaelewa?
So I was already nini prepared because I wanted to really really change. Hata sikuwa hapo, ilikuwa sikunywagi, hata ilikuwa mambo ya kote sijaanza. You see, this is way back, guys. You see, this was way back. Hata Bigi bado alikuwa sijui kule alikuwa anaishi Orlando. Kule kwa kina Luoch. Yeah.
I think honestly na mimi si ati na nasema I think mshaikuwa na hizo conversation.
Yeah, it's true. A lot way back. Na mimi ukae ukijua najua mpaka last name ya huyu dem. Atasema tuongee aje. Na mimi hata nilikuwa simuiti ati Jojo, nilikuwa namuitaga Mary. Sasa ataniambia aje? The business booming really really ni pale. Unaelewa? Hata unajua mimi nataka kukumbusha kitu. Hata before ile wedding ya kina Obiero. Back. Back back kabisa.
That's true.
Yes. Yeah. So it was very easy now that I had fallen. It was easy now for her kunichukua. Unanipata? That's why tulikuwa tumemtegemea, watu wote walikuwa wamemtegemea yeye. Since we have that rapport, tuko na huyu shajua na Muli and everything. Unakumbuka yule demu mwingine alikuwaga ni George ama ni wapi? Texas. Mwenye alikuwa ananitisha maidi zangu. Nikawa mkampandisha mahali huko juu, nafikiri alikuwa huko kina ati alikuwa ananibukia ndege nika unakumbuka, si unakumbuka Menace? Akasemaje? Ati masikio zangu hazifanani za real life. Unakumbuka? Nimekapitia pitia. Unakumbuka udemu?
Alisema aje?
Yeah, uliza Menace. Menace alikuwa hata hapo kwa platform juu. Mpaka Menace akawa anaambia nini, anaambia aki usifanyie, acha kufanyia Muli hivi.
Hata hii TikTok mtaniua.
Juu alisema, alikuwa amesema nachukua msee. Uliza ni Menace. Haya, kidogo kidogo kutokea squad. Ndio kwambia Menace, haki ya Mungu, acha kwambia kitu. Unaona mafriend wa TikTok, guys.
Haya ndo kidogo kidogo kukakuja mwingine wa Spokane akasema anakuleta Spokane na kimwili tumekapitia.
Yes. Yes.
Na huyo wa Spokane siku hizi amelewa huyo dem. Kai.
Yeah.
Ule dem unamkumbuka? Ule dem alikuwa anataka kuleta Spokane.
Oh yes.
Amelewa bro.
Mimi nilikuwa
Nani ni huyo anajifanyanga pastor?
No mwingine Muli na mimi na Muli ndo tunamjua.
Tunamjua. Spoke, wacha huyo Spokane sasa. Mimi nilikuwa nimeambiwa nitaoshwa. Na mimi ndio kwa mzee wa nyumba. Hiyo nao sificha.
Lakini Muli wewe ukumbuki nikikwambia usikuje Spokane, ukumbuki nikikwambia ni story ya Jaba.
Eh, uliniambiaga kama ni hapo. Wachana wape kitu. Mimi by the way, wacheni hizi mambo za juju. Mimi na huyu jamaa tunajuana. Tulikuwa tunapiga stori za watu wazima.
Yeah.
Kabisa. Huyu jamaa, acheni niwaambie kitu kweli. Huyu ndo alipiga hoteli ya kwanza. Nikumchapa chapa tu nimuoneshana kitu, alikuwa anakamua ng'ombe tu pale Nakuru.
Nini?
Kukamua ng'ombe ni nomo.
Unaelewa? But ni kweli kabisa alilipaga hoteli.
Lakini wacha nikwambie kitu moja Muli.
True. True.
Mimi wakati ulita, unajua ulikuwa kwa opinion, ukaniita, ulikuwa kwa opinion ukasema opinion nitie Menace.
Eh, juu tulikuwa tunaongea.
I knew, nilijua you needed help. Na that's why siku haikuniteka tati ati thoughts ati nifikirie nini nini, nilisema okay, I'm gonna do it.
Yes. Acha hiyo story sijai kupatia.
We, na opinion alienda wapi Muli?
Wakati ikifika na hivyo, by the way, opinion.
Eh?
Unajua opinion alikuwa kasikili sikili, guys.
Babe, I'm off for the next one month.
Yes.
So
So unasikia? Menace wakati huo nakumbuka frostbite ilikuwa imenikula mpaka kwa magoti, siwezi tembea.
Walai, walai.
So I'd said enough is enough. Hapo ndo nilikuja nikafungua nikasema, guy, in case of anything, because nilisema we
Nimeelewa.
eh,
Nakumbuka hiyo siku Muli,
nilisemaga no.
nilipiga simu Delaware, nilikuwa napiga tulikuwa tunatafutia mahali pa kukaa. Man, hata wewe Muli umetupeleka.
Nilienda nikaweka maji, guys. Kumbe tena kitu.
No life ilienda sana.
Kumbe hii frostbite ni kitu usikawae kama maji moto utumbukishe miguu. Unajua miguu inakuwaga imekufa kabisa, utumbukishe hapo ndani. Unajua ni ice, ni hiyo barafu imeingia ndani imekakisha kila kitu.
Yeah.
Oh my God. Hey, dunia hii dunia ni duara. But I thank God, guys, today. I thank God, guys. Alinitoa kwa hiyo vitu.
But I was depressed pia. I think, see, I think I know I was depressed.
Mungu alilete
Depression.
Mungu alilete Godzone kwa hii TikTok for a reason, man.
No, I think Gozon alikuwaga ananifuata, ananifollow.
Na story yake ilikuta, story yako ilimtouch akaanguka nayo.
Hey, Wamina.
Hey.
Ah, okay. Oh yeah, onanie
Hapo kwa hiyo kazi yako.
Okay, no problem. Ngwĩciria ngũrara ũmũthĩ onani, lakini amechoka. Yeah, ziko unataka? No, I got you. Okay, I got you, I got you. Niko nazo mingi.
Lakini watakuwa sawa.
Watakuwa niko na nikiwa hapa wasio na wasiwasi. Tutawapanga. Ehe. Unasemaje Menes pole? Ah, mimi sija mute.
Nasema Godzone alikuja kwa hii TikTok. God had a reason for him and a purpose.
You know, huyu jamaa
Na purpose yake ilikuwa akusaidie wewe.
Kabisa.
Sijaona mtu ameshikilia mtu hivyo. Unajua mimi nilikuwa najua uko kwa Godzone wakina Magda wako wanajua. Mi nikisema sisemi kitu ya mtu siwezi sema. Mi nilikuwa nasikiaga wakipiga story na hiyo kitu Magda ilimkasirishaga. Unakumbuka? Magda alijam kabisa kusikia uko kwa Godzone.
Ya, mi chaja yangu na ikoje?
Sasa unajua pale watu walijulia ni pale waliona ka video tukuenda bash fulani.
No, ni dem aliwachukua, ni dem alijua kuna dem
Hata hakutuchukua kwa nini, alipost tu kwa nini yake kwa status.
Yeah.
Piga shoto right now. Na nauta Queen Africa. Queen A.
Queen Africa.
Queen A.
Yeah, ndio hiyo shoto.
Queen A.
Fungua kamera kama tunapiga shoto.
Yeah, cheers, cheers everybody.
Oh, shit.
Cheers.
Pole pole bro. Nilikuwa nafikiria umeunmute by mistake. Wacha nike
Ah, no.
Tunakunywa mbele ya Muli.
No problem.
Ngoja ngoja na ngoja ngoja na nichukue my shot, man.
Ah, hiyo hata inaga noma. Kwa kamera. Sasa kama zinakuwaga nini in real life, wacha mambo za kwa kamera hivi.
Na Muli sija kuona machi ya Boscan.
Si mimi nakuwa nimeblokiwa.
Yani mimi ndo flower girl hapa na sioni na nikitumiwa love balloon, sioni anything ya pink.
Hiyo yani unakuwa chama. Mimi sasa nitakuwa chama aje?
Umeanza ubako, lazima kila kitu weke matusi. Ah,
Lazima tu, nani huyo?
Fine wine.
Si wewe.
Si ni chama. Na mkikufa mkikufa kwenu tunajua mlikuwa fake.
Cheers to all the beautiful bitches out there in the world. You're doing it. You're keeping everybody hopeful. Cheers to the bitches with the big ass. You're making people stand their head.
Cheers, cheers, cheers,
May God bless you.
Mene si afadhali mzime wa kamera maana nitakubomoa sasa hivi. Hiyo ni chama.
Na tuache hiyo story. Unasikia venye nimechorea?
Eh, nikuwa chama nao.
Nimechorea hiyo story, tuache tu.
Hey, ule Lady Monique.
Ah, si ni Okaro.
Hi, Daddy.
Sokari ni fight akafaint ama kwa wapi?
Hapana, kwa hapa tunaona. Ule Lady Monique guys, ako hapa.
Okaro, unajua ndugu yako ako hapa, anakuona venye una behave.
Kuna wawili.
Hi, Muli Daddy.
How am I behaving?
Baby mama.
All I'm doing is drinking, taking shots.
That's my
What am I doing?
Ako hapa anakuangalia.
Acha nikwambie kitu.
Unajua sasa hizi toka hapo ukiwa hapa.
Acha nikwambie.
Ananiangalia hata mimi sitowangi live yenye yako because I don't know what's gonna happen to my brother.
Muli anajua ndugu yako?
So sikia. Eh, sina mwanangu kwa kina Bigi na kina Steve.
Oh.
Eh, very calm guy.
Yeah, the way anakaa hapa akiniangalia ndio vile mimi waona nakaa naangalia mpaka mtoke club to make sure my brother is okay.
Niko ako kwako?
No, he's been living in Seattle for the past 10 years.
Oh yeah, because namuonaga huko.
Nimeenda kumeet na yeye Okaro.
Lakini mimi nikikanyaga tu Seattle hivi tunaenda kuona sister yangu na brother yangu, mtasikia ameenda kudinywa, ameenda kudinywa mkundu.
Oja. Guys, sikujitokezea tu dem mmoja mauru mauru akuja anike brother Okaro hapa.
Simumwanike, he doesn't do anything. Ask everybody who's met him. They both all say the same thing. His vibe,
Muli brother yake ni calm sana.
Kwa
he doesn't mind anybody's business.
Mike is a cool guy.
He minds his own business.
He's a cool guy.
Jaboma zinadi baba wa.
Eh, he's very cool. He's very cool.
Ya jaboma jaboma na Interstellar,
Hebu matuma hat me.
One of the best brothers.
ukidoro na anything. Neka kaneno jaber to jogi nena nena hama. Aol.
Na sasa huyu alitoka wapi?
Siri ni Soru, mafuta ni kwa Soru.
Siri ni Soru, the only brand ambassador that remain kwa ground.
Soru sunflower.
Wewe mliona vile hao watu walisimamia?
Ni Rao.
We talk of Soru. Mliona vile hao watu walisimamia, guys? I can't believe it, guys.
No, those are good people.
Ah, ya.
Very funny.
Uliona machi yangu alikuja na line.
Moli hakujua atakuwa na birthday.
Dafi sasa kupatia brother yangu ndio break his heart.
No, mimi unajua hata watu waliniambia ingia live.
Hakujua atakuja birthday.
Muli, nakwambia machi yangu alikuja na line.
No, me, and they don't expect anything from me. But the love they showed me, the DJ was
No.
Kama mtaki kunitumia baluni mbwe nani muite ex wangu atanitumia baluni.
walikuwa wow. Ngoja wewe tulia wewe, hutaki hata mazishi ya watu wewe, hutaki hata mazishi ya watu wakati.
Mtu tu mwenye anakuanga na kashida ni Jaboma. Jaboma anakasirikaga haraka.
Ex wangu anakuwa amenichukia lakini at least anatumianga baluni.
Nani?
Na kwa wapi?
He's very nice, guys.
Lakini Jaboma anakasirika haraka.
Akape mlevi mwenye anavaanga thong kwa kichwa.
Huwezi joke na Jaboma.
Very nice. Apendi hizi vitu tunafanyaga.
Starlight.
Unaelewa?
None of my brothers here including Menace will hata nikijaribu tu kuinama hivi watazima hii kamera. Kwa hivyo that's not gonna happen.
Okaro,
Mm?
unakuta mara ngapi?
Yes, sir.
Tuko kavaa suruali.
Nimekuta mara ngapi?
Mbona sitaki stori zako, we are enemies. Niache.
Ati amko kavae suruali yake we Muli.
Ni kama wako hapo pamoja amuona kitu.
Haya basi. Okay, Zadi, nitaenda kwa sisi marafiki Muli.
Unajua acha mama kitu.
Don't be friendly with me.
Unajua unaweza leo unaweza pigishwa mashoto hapa, kamera yangu uone vitu.
Aha.
Mtaniua siku moja.
Nifanye vitu zenye nitafanya na reunite Kenya. Eh.
Utuunganishe tena hapa.
Niwaunganisha haraka haraka. Mnajua vile Big angekasirika anze kuambia mimi ndio niko na hizo nudes.
No. Jambo ameniletea samaki.
Alionyesha na hii, unaona hii?
Wabosi wangu wameanza kuingia hapa juu, guys. Unajua niliagizagwa 5 lions kama sitatukanana within 24 hours. The 18 hour nikatukanana, guys. Kama sikurogwa ni nini?
Fine man, I want.
Kama sikurogwa ni nini, guys? Nimeshamaliza 18 hours, nimebakisha masaa 6 nifike 24, nishatukanana tayari. 5 lions.
Yaani kuna mtu alikuwa anakufuata?
Hiyo ni
No, sikina Jaboma waliniambia, "Muli, we want you to behave. Usipotukanana for 24 hours tunakuhesabia kuanzia saa hizi 5 lions." Yani nilijikakamua, nilijikakamua.
Jaboma Owadwa Maduong, I salute you. Nani?
Kumbe watu washasikia kwamba nimeambiwa hiyo kitu, wanakuja matusi, nikavumilia. Nikasema nikavumilia, nikasema sasa baadaye nikasema kwamba mwisho mwisho sasa niko 18 hours na kwambia mtu akakuja akanicross vibaya.
Si unge log off. Si unge log off TikTok.
Ungetoka TikTok.
Nilisahau. I can't fake. Mimi siwezi fake.
Habari zenu.
Poa, uko best.
Hai Kiboma hizi nade. Poa.
Hata yule alifanya umekosa Lion, nimempa Lion sahi sahi.
Yupi?
Yule alifanya hiyo siku ukose Lion tano, nimempa Lion sahi sahi.
Ngoja kamtukane.
Nenda ofisini
Topalani Jaboma Wadwa anarito na
Narudi, narudi,
utamwona yuko na Lion.
leopard. Tokudwa oro na leopard.
narudi. Manake she knew exactly what she was doing.
Nakwambia nenda ofisini utamwona yuko na Lion.
Nitaenda ofisini. Guys, she knew exactly. She pressed me kabisa.
Menace ni aje? Habari zenu?
Alikuwa bait.
Okaro.
Poa sana, long time man.
Ya, huwa niko Menace, si huwa napita hapa sana mimi.
Sijakuona for a while.
Sijapanda for a while but mara nyingi napenda nikae chini tu nisikize.
Can somebody take my bro out of nini nimetoa kila mtu zero nimeishiwa. Mtoleni brother yangu.
No, mi niko sawa. Okaro, niko sawa. Ah, Mike.
You're my big brother but Mike is my little brother.
You Okay. Mi niko sawa guys. Mi nikipanda msikuwe na wasiwasi kunitoa zero. Yeah.
Anyway, siri ni Soru, mafuta ni kwa watu wa Seru Sunflower.
Jaboma. Jaboma eh.
Yes, Zidadi.
Sijakuja ofisini kwa sababu niko na madhambi. Sitakai kuja ofisini nikiwa na madhambi.
Wahitajika huko ofisini.
Nitakuja ofisini.
Mi nimekimbia.
Nitakuja ofisini nikitoka hapa naenda ofisini, lakini sasa tuseme, unajua pale kuna kesi ingine ilikuwa mwacheche. Na mimi najua mpendagi hizo hizo, so sitaki niingie huko na madhambi madhambi kidogo, na ngojaga nimemaliza ndio nikuje kwa ofisi. Unajua kazi ni kazi, guys.
Yeah.
Yes.
Ambassador ni moja guys.
Bravo Sonkei Papi J.
What do you mean ambassador ni mmoja?
Unasemaje Jaboma?
Japo mwambie huyu mtoto hata sisi ulitutumia advertisement na tuna advertise na tupigi nduru.
Ukoje?
Nani?
Si wewe unasema ati
Si, si Okari ni
Wewe wajua wewe una advertise mimi napigana kabisa.
ambassador ni mmoja.
Uelewa?
Okari, si nisalimia watu, sijawahi salimia kwanza.
Ah.
Bravo nishai salimia, Sonkei sijawahi msalimia, Papi J sijawahi msalimia.
Yeah, niko best. Tumekutana mara mob.
Ya Gidi sijawahi msalimia na Lady Monique.
Songe.
Ai, hii jina si geni kwangu.
Huyu ndo bibi mama wangu nani Jaboma.
Yeah, what's up, what's up, what's up, what's up?
Queen nishai msalimia.
Kwani consumer kwa hapa juu?
Hi Queen. Hi beautiful.
Consumer ndo huyo hapa.
Uko hapa juu na jani okota. Kwani umeokoka?
Hey, Jabo. Jabo, okay, Gidi, Lady Monique.
Ngoja. Kwani Queen ulichange jina?
Kwa nini?
Consumer.
No, hawezi kuwa amenyamaza hivyo na niko hapa.
Queen alilala korokoroni, ni jambazi, ni gaidi.
Sugu.
Ah, sugu, jambazi sugu.
Mahabusu, mahabusu.
Queen na Muli hakuna tofauti sasa.
Si tushazoea.
Yaani saizi Queen ni gang gang, gangster.
Tofauti tofauti ni dressing.
As long ushachukuliwa fingerprint hauna tofauti na Muli.
Basi waje kwambie Braven.
Yeah.
Nakwambia Queen ni dangerous, dangerous
Unasemaje ndugu yangu?
Okay guys, mi nashuka Okaro siku hizi
society.
Narudi nakuja ofisini, nakuja ofisini.
umekuwa kasuku ya?
Nani ako kwa studio?
Naziwa nataka diche diche la uo.
Wewe Jaboma, hebu ni follow.
Sasa nataka nikae classy 24/7.
Jaboma. Jaboma, nani ako ofisini leo?
Kila mtu yuko huko.
Nani ako studio? Ni Nyagi.
Yeah.
Ah, nakuja, nitakuja.
Okaro umekuwa kasuku.
I imagine, is it a menace? This is the most I've talked in 2 months. Once in a while I talk.
Ah, koma, koma.
Queen ni aje?
Ni nini naongea rafu na huyu ni mjaluo wetu, ujue nataka kunipatia ndugu yake na
Mi hujua
Thanks best, nimekuona.
kuna pesa.
mi nimejua Queen ndio kasuku, lakini ni kama umempokonya hicho kipaji.
Vile umesema hivyo siongei the whole night, nimeziba.
Uwezi.
Jaboma utachukua hiyo mic bala.
Mike akiwa hapa.
Okaro akimove utachukua hiyo mic.
Naweza Jaboma juu mimi ndio queen of shoto shoto, malona nalewa mimi ndio host.
Unajua Okara kinyamaza, unajua live imeanguka.
I think Sonkei alinini alilewa akalala.
Eh, zake zimeanguka.
Ah, alikuwa mlevi.
Sonkei was waiting for me to be ugly, but not on this planet, bitch.
Sasa Sonkei ametuweka kwa dirisha.
Imagine.
Eh, unajua amekuja mafuta hata saizi ni nice.
But she looks really good lately. It's very pretty.
Muli umesema huyu Lady Monique namjua.
Narudi. No, Lady Monique ni baby mama yangu.
Ah, Lady Monique,
Hi, Jaboma.
Poa.
yeah, what's up?
Poa, Lady Monique tushai
Yeah, hapo kwa Menace.
kwa live nyingine hakuna, ni hapa tu.
Oh, by the way, Lady Monique will be hosting Gaming.
Yeah, hapa.
Gaming is on July 11th. It's a big celebration. Everybody's welcome. She's gonna have goat fry and everything and mokimo. Whatever you want, it's gonna be at Gaming. Follow Lady Monique.
All on me.
Yeah.
Mimi Godfrey kama sikuli kwa Menace sikuli kwengine. Menace vile anajifanya mpishi bora.
Enda kule kwa Lady Monique, anataka kupikia kitu upate umezubaa.
Sio tunajifanya mimi mpishi bora. Lakini Muli ameniambia nitoke kwa jikoni sasa. Hataki hiyo story.
Kuna siku ulipika kambuzi nikiwa comment section mpaka nikaanguka. Nilikuwa FYP mpaka nikaanguka.
Bedhi ulianguka. Uliguza by mistake.
Jaboma, utiyo gi ng'ane?
Lakini
Utiyo go wadgi ng'ane wach liend za Kapela.
For real me I won't like to talk about that because wajua
Okay, I honor that. I respect that. Sorry.
kila kitu TikTok isikue tu ni TikTok. Wajua kama wewe hujapatikana na shida kama hii ni sawa kuja kuongea, lakini me I will do whatever I will do but I will not talk about anything kuhusu hiyo maneno.
Okay, so, sorry for asking. Okay.
Yeah.
Guys, watu mtakuwa mnaongea hapa mnafanya jokes but real people, real people, real family ndio wanajua kile wanapitia.
They're suffering. Yeah.
Yeah.
Mm-hmm.
Yeah.
So mimi singependa kuongelea kitu kama hiyo. Mimi Yangu ni macho tu na kutoa kile ambacho kidogo nacho, marehemu akapumzike.
Me too.
Sina comment.
Amen. Amen.
Yeah.
Sasa mi ndo nikuja nijifanye mi ndo najua Zaka Pela 1 million hapa times kwa nini? Mi hata siwezi.
No, no, no. Nilikuwa nadhani, no, this is the context I'm asking. Earlier, I had met with some people who I know are within the Kikuyu community na watu wa Kisii.
It's okay. It's okay, but I won't come, Okaro, I won't come here.
So, so what I've been doing is like I've been trying to recruit more men, more men to be around him than women.
I won't come here. I won't come here and clarify myself how close I was, how I myself niko na hii family. That's not me.
Yeah, I wasn't even close to the dude, but anyway. No, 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 no. I'm sorry if I offended you. I was just asking generally.
Hujani offend, nimekupa tu ya na mi nimekupa akili yangu kidogo tu.
No, it was just a question. Si ati umemoffend.
Mimi hata kama namjua Menace vipi, lakini kuna nyakati zingine Yeah, thank you, thank you, bravo.
Yeah, you won't clarify yourself.
Kuna vitu zingine si lazima, hata kama naingianga live najua watu wanaongea uongo, sitapanda niseme ni uongo because it won't bring anything to me, it won't make me to be perfect. Sometimes vitu zingine unawacha tu zislide vile watu wanajua, as long wewe kwa ukweli na roho yako unajua ukweli, itabaki kuwa ukweli.
Lakini baffles me the way TikTokers mnapatianaga opinion ya kuhusu hadi hey.
Yes.
Eh, Bene, sijani sikia ikisema anything about familia ya watu.
Alafu kuna
Mimi siku hizi
Saa zingine nakaa hivi nauliza what happened to humanity? Like watu tumechange. Mtu amekufa.
Menace, mi nakwambia mtu anaweza kuja aseme kitu mpaka ushangae, kwani huyu ndiye alinizaa yani.
Alafu unajua ni aje Jaboma, kuna mwenye hata akujui kabisa, hata hajai kuona.
We pastor, kabla uende tupige shot.
Sasa kuna mwenye hajai kuona hata akujui, amekazana comment section na capital letters. Ni ukweli.
Okay, let's go, let's go, let's go.
Mi nawambia kuna watu husema wananijua lakini naacha tu ipite hivyo, kwa sababu nikianza kusema anijui ni kama pia nitamlet down kiupande fulani, ama pia nitamdhalilisha, ama ndio itafanya watu wanijue zaidi, kwa sababu hapo ukishaanza kusema hakujui na yeye labda tu amepata story yako kidogo, mi namjua Menace ako na Range Rover, basi hiyo Range Rover itakuwa story, namjua hata nishapanda gari yake nini na nini.
Sehemu unachungulia.
So tuko na watu wako na loudspeaker kama kina Raf Muli. Muli asijue hata kama jana umenunua Tesla, atasema mlinunua mkiwa na yeye.
Jaboma, Jaboma, unasikia my brother? Wewe roho yako Mungu aliokupa ni ya kwako bro, weka nayo vizuri tu.
And that's me.
Pastor, hebu kuja hapa tuchape shot kwanza.
Yeah. That is you bro. God bless you so much my brother. I'm telling you man. Si kila mtu ana hiyo roho bro.
No, mimi kitu kwa maisha yangu sipendi ni watu kunijua sana, mtu kuwa karibu na mimi sana because that ndio protection yangu yani.
Ndio. Yeah, mazoea na madharau.
Yeah.
Ya mazoea na madharau. Mtu akisha kujua sana madharau. Hiyo ni period. Yani hiyo ni 100% sure.
Ah, mi nakwambia kuna siku nimeshtuka Mule anajua anapeleka Tesla mpaka alisema tulienda kununua na yeye, na sikusema ukweli, nilinyamaza tu
Muli anajua kila kitu.
cause vile ataiweka ni kama ukweli yani ni movie.
Mule anasema that's my area of expertise. Mniachie hiyo. Hiyo ni area of my expertise.
Atakwambia kuna mahali ilikuwa beshte na rafiki, walisema rafiki ya sign. Hata nilisign.
Yeah, hiyo ni area yake, mumwachie.
Okay guys, asanteni, nimefurahi kuwa na nyinyi.
Haina noma. Na wewe jabu ufollow ndo nikuja, lakini uko kwenye sasa Kijaluo na mimi Mluya we.
Hata kama ni Mjaluo huko wako serious,
Na Wajaluo na Wajaluo na Waluo
Eh, huko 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 watu wange
wako serious mature people.
mashemeji, si mashemeji bwana, njoo tu utakaribishwa.
Ah ah, huko
Na mimi
Haina ngori.
ni serious
sikudanganyi,
Hebu
mature people.
mimi sikudanganyi.
hebu follow back.
Mtu yoyote mgeni anayekuja kwa platform yetu huwa namkaribisha na Simba.
Niliitwa siku moja nilinyamaza almost 2 hours.
Hey, Jaboma nimekuja mara mingi, mbona sijaikaribishwa na Simba?
Eh, Jaboma koma, hata mimi sijaikaribishwa na Simba.
Ah, si kwa sababu nimeambiwa niende ndakaribishwa mwanzo kupiga kelele.
Unless these are rules for different people.
Jaboma nitakuja unikaribishe, asante. Thank you, very important.
Njoo leo ndo tuko na holiday huku US. Ukikosa leo Ni mbaya.
Clarify hapo mahali watu wakikuja
Usijali. Hii dunia tunaishi mara moja, kama si leo kuna siku mob sana tunaishi
No, bravo, bravo, mi upromise na si lazima wakati ule unatarajia. Mi nimekupromise, nimekupromise na sitasahau. One day nitakusurprise.
Peace.
Siulize Menes, nilimwambia tu hivyo, hey, jamaa bwana, nikamwambia tu one day nitakuja nikusurprise.
Yeah, alisema.
Kwa sababu mi hupenda kuzawadia mtu ikitoka kwa roho yangu ya.
Yes, ya kuambiwa.
Kama hii ya sistangu mdogo ameniomba Interstellar, si ati ni kitu kubwa, lakini ni vile ameniomba. Angeniomba mimi mwenyewe anajua hakuna mahali platform yote nampata simu namwacha hivyo.
Yeah. Pamoja inakubalika Jaboma. That's how we live with people.
Sasa jamaa umekubali wewe ni ndugu yangu. Now you're related to me. Ha! If I do something, I'm like, go tell it to my brother Jaboma.
Si nimetoka tu kusema sasa hivi, ukishasema mimi ni kakako, si nitakubali wewe ni kaka, wewe ni sistangu.
Sawa. Yes. Thank you.
Kwa nini nikuazirishe mbele ya watu?
Jaboma alikuja moja akanyamaza. What happened?
Okari. Okaro.
Yes.
Ana maintain.
Okaro.
Yes.
Mimi wajua mimi sijui kuficha kitu. Mimi mbele ya ndugu zako na huyu Dennis na Jaboma na kila mtu. I love you and I want you by fire by force. Kama unitaki uniambie nikuroge tayari.
Sasa mbona niroge?
Nitakuroga tayari bwana.
Mbona niroge?
Ah, Papi J ni nini na hizi muziki zako ni tuko maombolezi we na wewe.
Eh?
Yeah, well, ngano
Kamzee, unajua kamzee wakajielewi.
You know what? Nimemute your mic hadi nimechoka. Ongeeni, mimi sita mute tena.
Hapana, mshukishe. Kashukishe kamzee nao na kachua nikafupi ka round.
Akimuli.
Kaka mzee very price fucking haka. Hata kama truck. Kakikupatia line moja katakutukana huku kote. Kashukishe nawe Menes.
Mshukishe.
Mshukishe nawe. Aka ni kazi gani bwana? Kakikupatia nini? Kakikupatia line katalia huku kote. Kanaenda kaona kutukana kutukana.
Anyway, watu wenye wameshafika midnight, can we take a toast for America? Hata kama hatupendi, wametusaidia.
Menes kasika gift haka.
Nani Papi J sema music.
No, July 4th.
Wewe mimi nimefika Okaro. Okaro, mimi tumefika.
There's some people past midnight already. It's July 4th.
It's 12:40.
Bado it's nini?
Okay, can we take a toast to this country
11:40.
Oh, yeah.
that has hosted us?
Oh yes, give me a second.
Yeah.
Cheers, alafu kwa Irini kuna kelele huyu.
Okay.
Kuna kelele sana bwana, huyu hata tuwezi elewana.
Yeah, drop, hadi drop Papi J tu kidogo.
Sikashukishe mzee.
Papi J.
Menes, hebu ka mute. Menes, I promise you kama mzee si nika truck driver. Nitapata nako kwa truck nini station. Nitakachapa mbele yenu.
Okaro.
Aki tukatoe tu for one minute. Okay, I want to toast to America.
Wewe, mwingine hebu ongea na Papi J. Hii ni maneno gani shwari?
Sawa, Papi J si wache.
Mshukishe.
Drop alafu utarudisha request.
Hebu niweke moderator dakika moja. Niweke moderator.
Ana request.
Niweke Muli moderator.
Niweke moderator mara moja. Dakika moja tu. Na I promise you Papi J, wewe nani Kamau? Anataka John Kamau. Ngakuraro utara roi. Mai mai.
John Kamau.
Utashinda hapo kutusumbua wewe.
Okay.
Papi J akiwa mlevi si ni msumbufu.
Kaa hapo chini. Alikuwa unaogopewa. Nini nimekusumbua?
Okay, kwa wale wako July, wale wako July 4th already.
Aje Mungu ulikuwa semaje?
Nataka kutake a toast.
Wewe tushafika.
Nataka kutake a toast for this country
Kaa hapo chini.
kutuchukua, kutuelimisha zile mazuri tunapata hapa, zile baraka Mungu ametuwekea kwa hii country.
Mi napenda ujasiri, mi napenda ujasiri wa Muli sana.
I want to thank God for it and let's cheers and toast to it.
Cheers, cheers.
Cheers.
Hata huku kwetu kuna fireworks
Cheers.
Yes.
guys, no nimetoka hapa nje nisikie.
Yes.
Cheers guys. Mimi sina nini, nenda nini Red Bull pale chini.
Cheers.
Sina soda.
Muli, mi napenda ujasiri wako sana yani.
Yes, cheers.
Uogopi chochote.
Ah, kaka mzee kwa beja boma. Mimi najiamini, wacha nifungue kamera sasa hivi. Akija mtu nakakanyaga mbele yenu, nikamnono.
Kabisa.
Menes anajifanyanga ni shujaa na
Kanapata truck. Ah, ni best yake.
Ni best yangu. Mimi ni kama mtu aniambie drop Jaboma, siwezi.
Best yake
Drop no, like unajua hapo moderator unawapea sasa, unaambia chukueni freedom sasa.
Ah, mimi naangusha bwana. No, kana ndio sio hivyo. Unajua una mute na mute, si ati ajui ile kitu inaendelea. Anaona sisi tunafanya ujinga. Ka dikteta. Gakuraruta na rui we.
Lakini anakuwa dikteta mkubwa sana huyu.
Mbaya sana huyu kijana. Si kijana kama
Jennifer akalia machozi.
Na tumo hivyo guys, Wacha wapatie dawa ya tumbo guys.
Tupatie.
Chapa squats. Eh? Tembea tembea. Punguza chakula, kula nini salad. Kaka mzee kana tumbo imeanguka huku kwa magoti chini.
Mimi nitashuka lakini dawa ya tumbo ni Jägermeister.
Tulia basi. Tulia basi. Haya, jamaa usishuke nitandikaka mzee kidogo.
Hapana, tuache muone.
Mwache mwache kwa leo bwana.
Okay, Na sawa basi. Jaboma nayo ni kupotezea kweli kweli ya.
Can you respect the Independence Day of American people?
Yes.
For the first time.
For the first time I want anybody who will sing national anthem ya America yote kwa kamera. Tutampatia lion hapa saa hizi. Saa hizi. Tuanze na Menace. Menace haki ya Mungu hawezi imba hii nyimbo.
Hata sijuagi, hata sijui venye naanza msee.
Twende. Aya, bravo.
Wait, wait. Na nikiimba
Message.
No, mimi.
Hapana,
Oh yeah, can you see something something Spangled Banner.
Kwa hivyo hujui Spangled Banner.
No, umekosea, umekosea, umekosea.
Hakuna. Spangled Banner hawezi.
Sonkei.
Okay, bravo, jaribu.
Ah, mimi siwezi.
Nani anajichocha hapa? Na hakuna mtu kupandisha. Kuna mzee mwingine anajua kuimba ni soja juu anaimbaga vizuri. Hao wako hapa juu. Kuna lion yenu guys kutoka kwa Jaboma.
Sonkei ajui.
Kuna lion yenu kutoka kwa Jaboma guys.
Queen uimbe ya Kenya na uko Kenya.
Gidi,
Hujaambiwa
Aimbe ya Kenya ya Kiswahili yote.
Gidi atatuimbia ya Norway.
Mungu nguvu.
Zote sasa zote.
Hii ya Kenya mkiniambia, hii ya Kenya mkiniambie niimbe mpaka na Kikamba guys. Nitaimba mpaka na Kigiriama.
Hakuna sijui na wewe leo nitakurudia wewe.
Nilikuwa scout guys, nilikuwa ngoja niwaambie kitu. Nikiwa primary tulikuwa kitu kinaitwa scout. Siku hizi sijui inaitwa aje. Kulikuwa na girl guides na scout. Mimi nilikuwa scout.
Yeah, you know I can
Kama ulikuwa unapandisha bendera.
So lazima nilikuwa napandisha bendera. Nikifika high school ndo tukaanza
Sasa hii bendera inapenda.
Na sasa hivi bendera inashukishwa.
Okari. Na usisahau pia katika maisha form
Meres, pandisha Papi J kwa nafasi yangu ya?
Ah, tulia Jaboma. Na unaenda ofisini kuje? Nakuja. Nakuja ofisini Jaboma.
Siku hizi tunashukisha bendera. Hello.
Leta huyu Papi J mute kabisa nitandikana naye guys.
Umesema anaitwa Nante.
Kapandisha kama mzee. Utazima muziki ama utazima mzee? Utazima ama nikuzime? Papi J, utazima ama nikuzime? Alikuwa mambo ni mawili. Aidha uzime muziki ama nikuzime wewe mwenyewe. Oh, hapa paka nifunguze. Haya. Mambo ni mawili. I'm very older than you lakini kwa mkono niwezi. Hiyo nao sitakudanganya. Neke kwa big camera guys. Aka nika mimi
Usikuwe serious, usikuwe serious. Tuko holiday pia sisi wengine hata tuchelewi.
Aka mzee nakataka yani nakataka. Yani nakataka nikachape maoshi geri kitambara. Maana kakiniambia nilikuwa nachungulia watoto wangu, wewe ulikuweko wewe. Wakiwa tuputupu.
Papi J, siwache music.
Papi J tulirisha pia.
Wacha tu mute, wacha tu mute.
Kana ajiani
Mute, wacha uone unmute.
Eh, ni mute. Akiani mute.
Lakini Papi J, stop being stubborn. On a serious note.
Anajua kanafanya. Huyo anajua kanafanya.
Mimi si Menace ambaye anakurambaramba, mimi nitakutandika kabisa kwa mkono hata kwa ground. Mzee. Mimi ni mzee kushinda kutandika live live.
Okaro, niache.
Weka mtu mwingine kwa hii box.
I think you will be my type.
Yeah.
Mimi tu ndo maneno nafaa kuteseka na kuparara, si ndio?
Yaani huyo
Lady Monique ako wapi? Hiyo ni box ya Lady Monique. Mimi Papi J mimi umenishinda wewe.
Huyo gari anajibiga watu vibaya Okaro. Oh my God.
What's up, what's up, Menace?
What's up, brother? Yake ni short.
Hakuna mtu mchokozi kwa Kenya na American TikTok kama Life is Beautiful. Nimesema imeisha. Life is Beautiful ni mchokozi.
Wait.
Yaani ni mtukutu mtundu.
Nobody talked to you. I was talking to Menace. Asante.
Okaro
Nyamazishe mdomo yako hapo.
Hey, ni mambo.
Life is beautiful.
Thank you.
Guys, Menace, si uniache
What's up?
Tunasema aje nani Ezra? Ati umeamua unyamazishe mdomo yako aje? Nini amesema?
Yule nimecheka hapo chini, sikuwa nataka kucheka na live.
No, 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 no. You know, why? You know, I don't speak English and I don't speak too much. I'm the only person huya mwenye nako handsome sana.
Ah, kumbe alikuwa hapa juu. Ni mimi sikuniambia Ezra kwa hapa juu.
We
I'm the only person mwenye ako handsome huko. It's okay, najua mna go through much, but can you calm down?
Handsome angoa, handsome where, handsome which, handsome what?
And somehow
Excuse. How, which, where?
what?
Kuna deki.
Aka guys, wacha nipate nini small eulogy.
Ezra, Ezra,
Wacha nipate small, wacha nipate small eulogy.
Yes, baby.
Ezra.
Wacha kupata
Yes.
Umeona Teletubbies?
small eulogy ya Ezra. Hata kuambia
No,
Unakaa kama ndugu
small
no, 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 no.
mkubwa wa Teletubbies.
Hakuna mtu naweza kuambia na hiyo huko juu.
Menes, Menes.
I'm the only person who is
Si
Wacha nipate
handsome.
unasema unakaa kama the older brother of the Teletubbies.
Muli wachana, wewe Muli wacha kuniita mimi ukitaka kucharaza watu, charaza watu bila kuniita.
weka weka. Aya, ngoja. Wacha niwapatie small eulogy ya huyu nani?
Anatumia jina yako.
Small eulogy.
Anatumia jina yangu mzee.
Okay, aya, okay guys. Ezra alizaliwa Meru kwa shamba ya Muguka asubuhi mapema sana. Huyu kijana mnamuona. Akabahatika akaenda Marekani, alisoma Kangaroo High School.
Unakumbuka last week nilikuja huko huko nikiconfess, nikiomba Mungu anisamee whatever I talked the other year.
Yes, I know.
You are the problem.
Because I know you. Yes.
You are the problem.
You were the problem.
Aki mimi, hii hapa.
You are the only problem kwa hii TikTok.
So
Imagine 99% of the people wenye wako hapa hii kwa TikTok.
yes,
They always wish me best of the best. But you,
I'm the problem. Guys, aka kijana kanakuwa na pombe nyingi kwa hiyo nyumba guys. Yaani kila pombe mkaambia katoe ingine. Mene sijaribu kuambia katoe pombe fulani kutaka kapetoa.
wait, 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 wait
Eh, ako na pombe moja.
Nyingi.
kwanza. Wait, it's okay. I appreciate, but niwaulize, mnakunywanga pombe?
Matoto. Yes.
Okay, na mnajua kuna pombe imekuja 3 liters.
Muli unaongeleshwa na Papi J kwa comment section.
Na ni whisky.
Ndiye angekuwa chakuva kwa nini bende.
Ile
Ah, God.
hebu tuone 3 liter.
Niwaonyeshe ama
Ezra, tuonyeshe ya 3 liters.
Wewe Moli Papi J na
Hebu tuonyeshe ya 3 liters.
wait, wait.
Na PJ hapo chini.
It's not my alcohol, but best wangu ameenda leo kwa liquor store and then tumezoea kubuy ile ya 175 ama inakuwa 175 whatever
Akapata. 2 liter.
1.75.
1.75. Leo
Yeah, 1.7.
Yeah.
Kwani hakuna mtu ananunua 750?
kuna
Mimi nanunua tu 750 inatosha.
achana nayo, achana na hiyo, achana nayo.
750.
Kuna 3 liters, kuna
Hiyo ni ya 750 ni ya job.
Hebu tuone.
3 liters saizi.
Hebu tuone.
We.
Wa, naijua hii najuaga si ni JD. Iko, umejua saizi?
JD iko hiyo kubwa.
Iko kutoka kitambo.
Yeah.
Mnaambiaje Ezra?
Mimi pombe yangu ikipita 750 mnanipata limocha.
Nano Queen Ezra
No, iko hii inakuaga.
Unajua 750. Na hiyo 750 nitakunywa the whole week.
Queen Ezra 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 na surprise na nyinyi mnasema iko.
Alafu hiyo 3 liter, hiyo 3 liter Menes, Menes, hiyo 3 liter, hiyo 3 liter, huyu kijana nataka kumpatia Lion.
Eh,
Hiyo 3 liter mwambie aweke hapo kwa weighing machine. Ni iko na kilo nyingi kushinda huyu kijana. Hiyo 3 liter.
yeah, ni kweli.
Exactly.
No,
Kijana ako na 13, ako na 13 kg.
We, Okaro, yani 750 ni ya wiki moja, mi 750 ni
unajua akulagi Muli mzuri.
Mwambie aweke hapo kwa weighing machine.
ya siku moja.
No, I drink 750 ml through the week.
Hiyo 3 liter iko na weight kubwa kushinda huyu kijana.
Wait, what, wait.
Huyu kijana ako na 20 pounds guys.
Aka kanakuanga kamopa, uoni anakaa mopa.
Eh.
Ai.
Wait, hata wewe kwenye kani kwenye hata kama si like
Uone hiyo kichwa na kangoto. Unajua mimi
Lakini kwa nini naonaga wewe na Queen
ni
Drama, I'm eating
mnafanana?
kama wewe na Pine ni kama ni mtu
Cheetos.
Menes, nimekuita mara ngapi
na brother yake.
Wala
moja? Nisikuite ya pili.
The hot, hot and flaming Cheetos.
Basi worry.
lakini si kwa ubaya. Huyu kijana naye nikiamua siku moja nimkanyage, atakuwa sawa tu.
wala kuna venye mnafanana Queen. Unajua unaona kama ni Joe.
Eh? Kanyaga Ezra, kanyaga Queen, kanyaga Goshuma.
No.
Ezra, uko sure unaweza nikanyanga? Tupatiwe uwanja.
Lakini usimuitie polisi.
Hey,
Eh, bora usinitie polisi, nishateseka enough.
I'm not. Me, I'm not that type.
Nishakuwa mahabusu, nimelala korokoroni.
But if nikukanyaga nitakukanyaga and you would respect yourself.
Usinitie polisi. No, I would rather wish you not.
I promise you.
Umesikia venye Queen amekwambia?
Leo niko kwa nyumba ya wenyewe.
Hebu Queen rudia tena hiyo kizungu.
I would rather wish he don't.
Sasa mimi mbona msema arudi?
How?
Ulikuwa unataka Ezra arudie pia.
Unajua ni vile unajua mimi si vile za kuchoma.
Papuchei hata wewe ndio huko.
Unakumbuka kuna ngoja kwa ngoja murume tamotige. Unajua mimi si vile za kuchoma. Wajua huyu nani, huyu Ezra mtoto wa kiki wale wanatupwa
Mtoto wa nani?
kiki.
Aki men, aki Muli.
You know what?
Mimi sijacheka.
Mbona uko na ujinga?
Yaani mimi si mwaka huu kuunganisha marafiki zako wote.
Just don't try her.
Lakini Muli tulia.
Ah, aka nikaumbwa. Unajua siwezi anza kunegotiate na kachiwa kingine kanakaa sina kanakaa.
So Queen ni kachiwawa.
I'm sorry.
Queen kasio usikubali.
Sasa unaongea na mtu anakaa ni kama ako na bones kwa cheeks, surely uta argue naye.
Hey, siwezi ambiwa hivyo Ezra.
Kona bond.
Siwezi ambiwa hivyo. Gosh. Na nilikuwa nakaa hivyo kabisa.
Si unaona akiangalia side
Kona bond.
Hadi unaweza mtumia kuunda supu
ako na bones kwa
Aki unakaa ngoja Ezra, hebu kuja kwa kamera, unakaa emoji ya Awilo Longomba.
we.
Anakaa emoji ya Awilo Longomba.
Mimi sijasema, mimi nasema comment section.
Ngoja, ngoja. Sasa nini?
Queen, Queen, Queen,
Mimi nikikiza kikanyagwa.
Unapo?
Queen.
Ode.
Yeah.
Hebu mwambie kuja kwa kamera utaona anakaa emoji ya Awilo Longomba.
I know I'm ode.
Emoji. Ngoja uone.
Ati mlolongo.
Ngoja uone.
Na leo Ezra uko wapi?
Eh,
Huko si kwake.
Ah, Ezra, si umesema ati unaweza ni kwani mbona unajificha tena?
mimi kangekuwa kashakanyagana hapa, kangekuwa kwake mimi sio kajua haka. We?
Yeah, hayuko kwake.
Angekuwa kwake, angekuwa kumekanyaga Queen.
Kwa beshte yake.
Usikaone hivi. Usikaone hivi.
Sasa ametuambia beshte yake ametoka kwa beshte yake.
Nakwambia kanajua kanyaga, usikaone hivi hivi.
Kalikanyaga Joffrey juzi.
Kalikanyaga, acha bara kwanza mimi nilikajuliaga hapa kwako.
Menes niweke na Queen A, niweke na Albino. Niweke na Queen A Albino.
Siku sasa tena mimi ni albino jamani, kai yangu through a lot.
Nilikajuliaga hapa kwako. Ameshuka. Kapandishie.
Ako.
We Muli pandisha kwa PJ ana request.
There you are.
Ako wapi mpandishe?
Ana request ako chini.
Acha nipandishe.
Ndio
Sasa by the way, for real, natandikaka mzee guys. Yako wapi? Wewe kuja hapa no jite tata. Wewe jite wewe fafa gwino.
Ah.
Uko wapi?
Wewe Muli,
Eh?
wewe Muli,
Yo.
Muli,
Ongea na mimi niite fafa ama nikuangushe.
wewe Muli uko chini sahi, right? Okay?
Niko wapi?
Chini kabisa, wewe uko kwa mchanga bana. Okay? Uko chini na kujua kutoka Facebook. Alright? Umbai.
Ah, Muli ameenda.
Ah.
Allah.
Guy.
Ah, yawa.
Kwani kuna kitu Babu alikuwa anataka kusema ni Muli ameepa. Muli kumbe unaweza epa. Hapa tuseme ni
Hiyo Muli, I don't, on a serious note. Huyu jamaa Facebook kazi yake ilikuwa ni kubully wanawake. Since 2018. Jamaa ako na record.
Oh, Muli anasema ni TikTok yake imeglitch.
Hold on. I know that.
FB nini? Oh, nini yake ndo mbaya.
Nimekuwa nikimgoja hivi.
Eh, imenichomoa kabisa, imenichomoa kabisa katoka kwa TikTok.
Ah, ndio amerudi.
Wewe Muli,
Yeah, ehe.
let me tell you this, okay?
Anza upya.
Unajua huwezi utalii.
Oh.
Lee Sultan.
Singa mzee kingine kalichongwa na watu wa pikipiki.
Thank you.
Bikers.
Let me tell you this, where Muli. Muli, you're very close to me right now. Okay?
Come. Wewe pate location za hii sahi kwa kamera.
Ule wakati kiza, ule wakati nitapigana kisheria, okay?
Nataka mkono kwa mkono.
You have a whole rap sheet of You are fucking criminal.
Nataka yani nataka
Wewe listen, listen, listen.
nataka nikuchape na nikutombe mbele ya kamera wewe.
Huyo si wakati ambao ulikuwa unatishia watu Facebook, okay?
Nakwambia nataka nikuchape kwa kamera nikutombe live live.
Wewe, right now,
Wewe unajua mimi ni Mungu.
Uliletwa na bibi yako kutoka huko Qatar. Huko Watchman.
No, never.
Okay?
Never. Never.
Akakuleta huko America. Listen. Okay? Akakuleta huko America,
Nikampiga.
Ukampiga, akakuweka jela.
Yes.
Ila wakati ulikuwa unafanya kazi kwa shule fulani ulikuwa unafagia fagia, right?
Yes.
Yes or no?
Yes.
Ukachangiwa Facebook.
Yes.
Wakati bibi yako alikupeleka kwa jela juu ya kumpiga, right?
Yes. Yeah. Vile nitakuchapa.
Sikiza, sikiza.
No, vile nitakuchapa
Nataka nikupeleke pole pole. Uko Seattle.
Unakubali kwamba nitakuchapa kama mtoto?
Sikiza. Nitakuweka jela wewe. Sikiza.
Nitakuchapa na yako kwa tumbo kako.
Vita yangu si hapa TikTok.
Nikukamue mpaka maji itoke yote.
Vita yangu ni kisheria.
Nitakuchapa mpaka maji itoke kwako. Nataka kuchapa mkono. Uogopa nini baba?
Wewe sikiza wewe, shida yako wewe ni mdomo.
Uogopa nini? Ndio nakwambia uogopa nini? Sio ni mwanaume.
I am going to trigger a case against you kwa sababu sasa hii uko na Trump. Okay?
Yes.
Are we together?
Kwa hiyo kesi ongeza kwamba nitakufira.
Wewe sikiza.
Kwa hiyo kesi sema nitakufira.
Wewe nasikia, wewe sikiza, wewe sikiza.
Sema nimesema nitakufira.
It's all right. You're on record. Na kurecord sahi.
Yes. Yes.
Okay.
Sema nitakufira. Kwa hiyo kesi ongeza useme alisema nitakufira.
Wewe ni takataka, okay?
Hapo chacha.
Hauna maisha.
Kabisa.
Right?
Lakini nitakufira kabisa wewe.
Huku sio Facebook mahali ambapo ulikuwa na
Unajua saizi unapeleka gari, unapeleka roli, unapeleka roli ukiwa mlevi.
unakandamiza wanawake umbwa hii, by fucking.
Nikuitie polisi.
Wewe umbwa.
Nikuitie polisi. Nikuitie polisi.
Si wewe sasa hii. By fucking.
Nikuitie polisi wewe.
Umbwa sana wewe.
Nikuitie polisi unapeleka truck ukiwa na umlevi. Wewe.
Umbwa by fucking.
Upo kwenye CDL.
Si funda. Wewe uko na niwe kama umbwa si waita saa hii.
Ndio nikuitie. Nikuitie. Fungua hapo uniambie uko barabara gani?
Umba.
Fungua hapo unajamii, fungua hapo. Fungua hiyo kamera hapo.
Fucking idiot.
Uniambie uko barabara gani?
We Muli.
Watu tukuregeshe Kenya wewe.
Wewe Muli, mimi ndio nitakupeleka nyumbani wewe.
Ndio nakwambiaje? Fungua kamera unaonyeshe uko barabara gani wewe.
Niko na jina ya sister yako wewe umbwa hii.
CDL imeenda hiyo.
I have your sister's name.
Imeenda. Which?
Amekuwa hapa anasema haujapigia mama yako simu for the last one year.
Amekuwa hapa?
Jina yake, jina yake.
Asipigi. Sipigi, sipigi.
Mama yako mjongelesha for the last 2 years, I believe.
Yes, na simpigi. Hata 5 years. How about that?
Let me tell you guys. Where Muli? Let me tell you this, okay?
Tell me. Bullshit.
Nimekujua for the longest, okay?
Umesema tutapelekana kotini lini?
Hiyo mdomo yako hakuna mahali ambayo itakupeleka, okay? TikTok sio Facebook, okay?
Kwa sababu unapenda tule tuwete.
Sawa. Sikiza umbwa hii, Kasia.
Wewe ndio umbwa, tumbo hii imejaa mavi.
Wewe hauna maisha. Okay?
Hiyo tumbo imejaa mavi nitaikamua kabisa.
Ya mama yako umbwa hii ambao hujapigia simu. I'm in contact with the sister. Sister yako mkubwa kukuliko umbwa hii.
Ehe, ako wapi?
Ukambani.
Hapo chacha. Na tulayo twako unapeanaga, usiwe nipatie tulayo twako tuopuzi.
Wewe Muli. Wewe Muli, wewe Muli, wewe huko wewe sikiza wewe umbwa hii.
Hatuna macho, sitaki. Sitaki tulayo twako, hatuna macho, tukiwete. Si usiwe nipatie.
Wewe Muli, hiyo mdomo yako ambayo ulikuwa nayo huko Facebook,
Siwe nipatie tulayo twako hata tuonagi kitu.
but the fucking
Wewe tulayo twako kwenye ni tuviwete.
Na by the way, watu wenye watu wenye walikosi Seattle marafiki zangu.
Usinipatie
For information. Tuko moja.
Tukutane, niko hapa Seattle, si tupatane.
Sikiza. Wewe.
Tupatane hapa.
Wewe tuheshimiane sawa.
Ura mute utana mute gakuthisha
Tuheshimiane. Acha hiyo ujinga yako hiyo.
Gakuruithia mayake gakuruithia nie gakuruithia.
Wewe. Hiyo wewe.
Gakuruithia.
Wewe. Wewe.
Gakwira Gakwira uguo ndari muriu gakuruithia magai.
Wewe. Wewe.
Wewe nitakupeleka Kenya.
Ara tukacemania ngakuruithia kiki kia mundu ngakuruithia.
Nitakupeleka Kenya right now.
Ngakuruithia kamera-inĩ.
Sahi. Okay?
Ngakuruithia kamera-inĩ magai. Ndĩrenda kwĩrĩ
Pane bora mtu achie inheritance.
Sasa niliona huyu jamaa amekonda, hana maisha, sijui nasikia kwa bridge
Oh, ngakuruithia.
Utabaki na account.
Ngakuruithia.
amekonda kama hata wewe hata haukai kama mtu mwenye ako Marekani by the way.
Nani?
Umekonda. Huyu Muli huyu.
Haya, fungua kamera mimi nifungue. Fungua kamera mimi nifungue.
You have nothing to lose anyway.
Fungua, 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 fungua. Kama hujamini fungua.
Wewe una maisha bana Mbai.
Fungua nawe, sio nakwambia David, fungua.
What the fucking.
Fungua. Fungua kamera usimame hapo.
Asa Muli, I am closing in. Najua your roommate. Najua vizuri sana, okay?
Oh, ni kina nani?
I am closing in, okay?
Okay. Close. Nifungua kamera mimi nifungue.
Na nimemute.
Yeah, mute kabisa bana nikumute. Unyamaza ba kunyamazishe. Thank you, very important.
I'm closing in. Walai Muli, the first stage ni Ukambani.
Pause, pause.
I'm telling you.
Hata nangojeaga hiyo sana. Hiyo ndo nangojeaga.
Thank you very much.
Very important. Umemaliza? Patia Lion basi, nikusamee sitakufira. Ukipatia Lion sitakufira, haki ya Mungu mbele ya watu. Patia Lion sitakufira. Usipopatia Lion nitakufira.
You domestic violence, right? Ukatoroka huko Delaware, huko Seattle, I got you. Niko hivi, marafiki zako huwa wananipatia every information. Niko hap hap hivi hivi na wewe.
Haya, fanya ufanyaje sasa?
My mission is to take you back to Kenya. That's my mission.
Okay, can't wait. I can't wait.
Ati mission aki TikTok mko na vituko.
Ati safari ya Ukambani inaanza.
Huyu namjua kutoka 2018. Huyu tunapeleka Nyumbani Express.
Aje.
Huyu
Kama utaki nikufire wewe.
Your roommates wanipatiaga information everything.
Kama utaki nikufire nipatie Lion. Kama sivyo nitakufira mchana peupe kwa kamera.
Wewe mtu wa bridge. Wewe unanijua vile
Ngoja. Patia Lion, patia Lion nama nikufire.
wewe unajua swali nani?
Nani?
Lee.
Nani mkundu gani huyo?
Ama ushasahau?
Yule alitombwa na nini na bikers ama Texas.
Muli, I'm closing in. Okay?
Closing. Pull up.
I'm telling you.
Pull up hapo niambie mimi mwenyewe ni pull up mahali huko popote.
I'm closing in. Sawa.
No, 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 wait, just tell me uko wapi?
My mission is to make sure that you go back to Kenya.
Nakuja mimi nakuja mwenyewe.
That's it.
Nakuja
But the fuck.
Nataka nikukamue mavi kwa tumbo. Kukamue mavi, hiyo mavi umebeba ndio inakuchochaga.
Marekani hatutaki criminals.
Na wacha kwa kitu.
Kama Muli.
Naona hiyo matiti umebeba.
Mtu mwenye amerape wana do you know where urirape your kids, right?
Unaona? Tulia. Hizo nyonyo. Hiyo nyonyo, hizo nyonyo umefunika, hiyo nyonyo umefunika hapo na hiyo t-shirt.
Nilisikia ulitomba watoto wako on record.
Hizo nyonyo tazinyonya. Hizo nyonyo, hizo nyonyo tazinyonya kabisa mbele ya watu.
Number two, you beat your wife in Delaware. You have a criminal history.
Yes.
You have a criminal history, right?
Yes. Yes.
You raped your kids, right? Number two,
Wacha hapo kwa kurepo hapo kwa kurepo, acha kuangushe.
you did it. Ulifanya hivyo.
Kaa chini kwanza. Utaangushia Menace live. Kaa hapo chini. Hapo kwa kuwari watoto siwezi maisha yangu yote na sina watoto. It was all well mpaka ukaanza kuleta mambo ya watoto waliariwa na uko America, my name ziko kila mahali. Kaa hapo chini. Kuja kitu ya maana. Kuja kitu ya maana. Hiyo kuchapa bibi ni chapa bibi kusema ukweli. Hiyo kuchapa bibi ni chapa. Unanipata? Hiyo ya kunini hapa kuna wazazi, kuna wamama, ukianza kusema hiyo kitu wana feel vibaya. Feel me? Hiyo kuchapa bibi ni chapa, iko kwa record. Hiyo ya kwa watoto sijawahi hata siku moja, na hiyo ndio nakwambia nitakuja kufira mimi personal kwa sababu hiyo kitu peke yake.
Juu siwezi kuwa nilibaka watoto hapa Amerika na ninatembeaga nikiwa free. Hiyo nao nikwambia itakuwa na kuzima nao mahali popote. Because wewe mzee mjinga sana. Sina rekodi kama hiyo maisha yangu yote. Hiyo nao utaniipata nayo hiyo. Hiyo hata kunini, hata kuwekelewa huwezi nipata nayo, hata ya kuwekelewa. Filme nitakupanga personally, nitakupanga. Nitakupanga mzee. Aquarius atipatie list wa mama. Huyu nani huyu si mama, huyu takataka. Ni takataka mbaya sana. Na by the way guys, nawaambiaga ukweli. Huyu nikimpata, tukipatana naye huyu jamaa kutoka Facebook nilimwambiaga kutoka kitambo. He knows guys. Na mimi ni mtu unaweza cheka na wewe na nikumalize. Nitakuja mimi mwenyewe pasi nitakuamua mavi wewe. Hiyo naona nakwambiaga tu point blank. Nitakuamua mavi kabisa.
Umefanya hadi live ikakuwa uncomfortable na hizi maneno za kufanyia watoto sijui nini. So uncomfortable. Wakati umeepa.
Kila mtu amekuwa bubu. Sema wenye nguvu wapishe.
I just get it at the right time.
Wenye nguvu wabishe.
Mene, sisi hatuna power.
Mnajua ni holiday.
Unataka power?
No, si hatuna power ya hizo vitu. Hatuna power.
Tumekuwa uburu.
Yaani Sonke alinitukana hadi akacollapse.
Sonke alizima.
Sonke
Oh, ndio huyu
Ndio huyo amerudi.
Amesikia.
Amerudi.
Amerudi akarudisha kichwa chini.
Sonke.
Amezima kwa kiti.
Pombe si nini?
Comment section pia we. Anyway, PUBG na Ralph mkutane mumuunda amani. You make peace.
Nimekubali, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Aya, tulia Kaa kwa kutulia, usilete kimbelembele sana.
Nimekubali, nimekubali.
Tulikuwa tunakuwatch na ilibidi mahali tutakukanyanga mahali nafaa.
Nimekupatia, unajua, wacha nikwambie, I know.
Kizungu haitupeleki mahali. Kizungu ni ya Waingereza, sisi ni Waswahili, sisi ni Wakenya, sisi ni Masai, Jaluo, Nyarmon, wanaitwa nani wao watu wa huko nini? All that.
Unajua, na by the way, I understand you. I know now you are dealing with the heartbreak. Unajua? So I'll be I'll let you.
Me dealing with heartbreak. Do you know how much I'm loved?
I know you are dealing with heartbreak. Imagine after kwenda Ozempic.
Najua sai going forward utakuwa unanikanyanga juu nimekukanyanga baby girl.
Ah, sasa hiyo pia ni kukanyaga wewe.
But I wasn't even coming at you. Somebody helped you.
Sasa hebu nikuulize, you see, mimi hata ile kalikuwa unanikanyaga.
You just keep I this was just bullet, stray bullets.
Sonkei, Sonkei, no. Let me tell you, even when you used to kanyaga me, you are not someone I would kanyaga for real, girl. Let me be honest with you. I'll just ignore you.
No, no, you cannot kanyanga me, by the way. You can never.
Because why would I?
You can never.
Why would I?
Can you do it?
Are you worth it? Hata watu wakiniona kwa recorders.
Can you do it? I am fucking worth it because I'm a human being like you. Who do you think you are?
No, not everybody. No, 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 no.
Who the fuck do you Think you are, baby girl?
Kuna watu si wa kukanyaga.
Kwani wewe ni Yesu?
Sonke.
Wewe ni Yesu?
Ndio nakwambia kuna watu Sonke, imagine sasa recorders, bloggers wakini blog mimi nikikukanyaga.
Ah, wewe ni Yesu. Niambie, wewe ni Yesu. Wewe
Comment section, hebu niambieni kitu moja comment section.
Wewe ni Yesu. Wacha kuomba Mwakenya kwa comment section.
Let me talk to comment section because they are the audience. Comment section.
Hautaomba Mwakenya kwa comment section.
Imagine Comment section. Imagine Imagine nikifungua live ati na dress okay.
Hautaomba Mwakenya kwa comment section. Fungua.
What will you guys think about me?
No, unanifungulia live kwa nini? Mimi na wewe one on one.
Wacha Ngoja tulia.
Ni sahi kwa hii masaa.
Sonke, tulie.
Mimi na wewe one on one.
We are mimi I would hate myself so much to have a one on one with you.
Unafungua live kwa nini? Unafungua live for what reason?
I can never. I can never.
Unafungua live for what reason, baby girl?
Siwezi, I can never.
Hapana, Unafungua live kwa nini?
Sonke. Mimi, I swear to God, I would never open live.
Kwa nini, baby girl? Kwa nini, baby girl?
Watu wataona mimi ni fyetu bana. People think I've gone mad.
No, you are one.
No.
For you even to think that you are fietu, you are fieru. Me, I've not even think that I'm a fieru. Where you are thinking that you are fieru because you are one, you've been researching on it. Hello?
Una post issues, my dear.
I am not forcing issues.
Unataka kutrend?
Hapana, hapana, hapana. Kaka kutulia. Kaka kutulia.
Unataka kutrend?
Hello?
Sonke.
Hello. Mimi ni trend. I've been trending way before you, baby girl. Hebu tulia.
Sonke, wacha nikwambie mimi even if my life depended on it.
Kwani mimi sina roho?
Unazoom wapi?
Unaongelesha you know how you speak to me.
Guys, the 155 people, I thank you so much for being here. I appreciate you guys. It's a weekend. Unajua Sonke anatafuta relevance, eh? Unajua tangu awachwe, she's heartbroken. I understand a heartbroken woman. So I'll give it to her. But even if my life depended, I would never respond to someone like Sonke. Unajua for the longest time, si nyinyi mnasikia akiniongelelea huko nje. But I understand where she's coming from because as I told you, you go to understand people where they're coming from. Sonke is needy as fuck. Unaona? Right now, hana msimamo, hana mahali paku because I think finally aliacha kutumia ule chali do. So ametemwa. Hata mambo ya kwenda ku lose weight, she went to lose weight because of us. Unajua self esteem was down and all that and blah blah. And she did it to fanya nini? Hmm? Alifanya hivyo akidhani anaweza please ule chali. And Paps had never loved her. Sio type ya Paps, let's call a spade a spade, unaona? So Sonke, I know you're trying so hard to be relevant. But wewe mtu yote anafungua live kurespondia ni kupitia jipendi. Anybody that opens live to respond to you because first you say things just to belong, mdomo yako inayeyuka. I mean, you've said a lot of things about me out here, but I'll never be that low, bana. I'll never. Mimi, if I see you, I see a troubled woman, a woman trying so hard to belong, a woman that is desperately looking for love. You remember there's so many spaces you've been to trying to buy love, unataka mapenzi, sijui from where to where. You're a pick me. Nani is a pick me. So I've never imagine me hata ukiniongelea I've never I ever ever at all. Watu wanadhani wewe kwani hati kichwa yake imeruka. Let's guys, sasa ati mimi sasa ati Sonke hata ameniongelea mahali amenicharaza, which is okay, I don't mind because you know I need people like Sonke to talk about me, not me talking about Sonke manzi. Mimi mtu kama Sonke akiniongelea it's good because you know, but imagine sasa mimi nikuja hapa na tena charaza Sonke naongea Sonke. And I would never even have a conversation with Sonke per se. Hii tu ni TikTok as we are passing time, guys. Sonke hana elimu, hana pesa, hana wisdom. Like, make it make sense bana. So kuna mtu anasema nyewe huyu hana akili lakini ako na tudo. Sonke hana pesa. Si mnajua tu na pesa guys. Sonke was buying all this love from different people on this app to be relevant. Watu kama kina Peter Kioi, sijui Big Daddy, whatever. They do it to be loved. Yes, and you know, Papsa the lover boy that they have zero feelings for almost anybody, any of those women simply. Like type yake hawa wanawake wengi wanamsimpia na do, hakuna type yake hata moja. But because they provide for him.
Anaweka comfortable until when? Sasa huyu nadhani either aliacha kutuma do because Sonkei was so desperate to a point that he was ready hata kushare. Mpaka anatafutia pasta nani mboka. Zile anatafutia pasta madem. That is how much desperate Sonkei is. So me, Sonkei, by the way, I would never. Even my ancestors would curse me. Yes, Ruth, exactly. Huyo naye ni mwingine pia, kuna wanaume left and center. Sasa yule chali yako naye si ni kujipendekeza na jipendekeza huko. Alafu guys, aki woye, si ati I'm any different or special or whatever, but a lot of things will not allow me nianze kunini. Ati najibishana na Sonkei, tunagina Sonkei like guys, hebu acha nika, it's a weekend guys, I'm off. Acha nikakunywe pombe yangu in peace. Huyo madha amekuja kuniharibia.
Hebu amka, Mary Adedi, amka. Guys, mnaona hii top ni ya Libutuku? Si mnaiona? Uko vibaya, uko sawa. Eh, mpaka ukavaa. Na umevaa ngodha kweli, umevaa panti. Au umevaa katakundu, ijajichora.
Na uko smart.
Uko smart sana.
Nimevaa katakundu.
Umevaa katakundu?
Eh, si Nyakwara aliniambia nivae katakundu na nivae slippers.
Hebu ona venye uko smart ya, waki uko smart toto.
Lakini si wamenikosea guys, wamenikosea.
Hapana,
Juu hata saa zile wangekuwa saa zile walikuwa wanatoka, unaona? Saa zile walikuwa wanatoka nini? Saa zile walikuwa wanatoka Kayole, wanganiambia Mafla, tumekungoja hatukuoni.
Haki wewe mpaka uko na hata bag hujatoa hapa manguo.
Hizi manguo sitoi mpaka August.
Guy, haki ona ako na bag tu bado kwa kiti.
Asitoki mpaka August. Yeah.
Hebu nione katakundu yako Mafla.
Nini iko August?
Ah, unajua mpaka nilienda nikanunua hii ya 150.
Hiyo ni nini?
Si kapons.
Ni nini hiyo? Sabuni ya nini?
Kapons, kapons kauso.
Oh.
Hizo pons unajua tulipaka tukiwa watoto. Mpaka ukawekwa Anelsi alikuanga nayo kutoka kitambo. Ukabai nini ingine Mafla? Hebu nionyeshe. Swimming costume yako iko wapi?
Nilivai vitu.
Swimming costume yako iko wapi Mafla?
Ah?
Swimming costume.
Ah, simu costume sina juu mi nakuanga na black spot kwa mwili. Nilikuwa na niko na nini? Niko na si me through ingine hapo yenye nilikuwa nimeweka nikavaa.
See me through kwa bila ngodha.
Eh,
Eh?
Tunaona hata vitu zangu ndio hii sabuni ya kuoga nilikuwa nimeoga nikaweka hapa. Sabuni yangu.
Umeiweka kwa tishu? Mafla.
Eh, ilikuwa baridi, nilioga nayo ilikuwa baridi na sikuwa nataka kukata ingine.
Unaweka aje sabuni kwa tishu?
Ilikuwa baridi na nilikuwa naenda.
Hata kama ni baridi uweki sabuni kwa tishu Mafla, sabuni ni tishu is not good.
Ilikuwa baridi, ilikuwa baridi na nilikuwa naenda.
Kwani ni kipande?
Eh, nilikuwa nimeweka hapa nitaenda nayo.
Mafla, hii ni kipande umekunja?
Si ndio? Nilikuwa nimeweka sababu unajua watu waliniambia nisiyang kwa manguo zao juu mimi ni gharama. Sasa unajua mtu lazima cut the coat according to your size.
Ah, ah, Mafla, wacha nikwambie kitu moja baby.
Nilikuwa nimekata sabuni yangu.
Wacha nikwambie kitu, usiogange na kipande. Unaona sunlight, oga na sunlight. Kipande inakufanya mwili ikishikane. Kipande inafanya ngozi inakuwa ngumu.
Nilikuwa nimejipanga guys. Nikaenda nikanunua hii mia.
Yawa, ai toto, pole. Kai, pole.
Nikabeba hii for emergency.
Oh, ya, kama unaweza nyesha anytime. Unaweza ona mzungu nini ovaries zifunguke.
Nilinunua for emergency. Ndio hii nikaenda nikanunua roll-on.
Hey, Rexona. Hey, yawa.
Unajua niliambiwa mimi ni gharama. Sasa lazima mimi ningejipanga kivyangu.
Hey, yawa.
Nikanunua Rexona. Nilikuwa najaribu nisikue
Hiyo ni nini? Aloe vera.
Mauta yenye nikisaenda kwa nini kwa beach napaka kwa sunscreen ikae kama sunscreen.
Ah!
Alafu ndio hii mauta.
Hii ni nini?
Ndio hii Ndio mouthwash yangu nilikuwa nimebeba yote, nikasema ili watoto wangu wabaki kama midomo inanuka, lakini watu wasinidanga, wasiende wasinisengenye. Ati Mafla ananuka mdomo.
Lakini umejipanga vizuri.
Mafla ananuka mdomo.
Hapo kwa sabuni ndio hapana.
Ati
Hapo kwa sabuni
Mafla ananuka mdomo kama kamambo. Nikasema mimi mali safi hata niaibisha, niko na mouthwash yangu ili watoto wangu wa brush tu na wasiweke. Si nilikuwa nimejipanga guys.
Umejaribu. Umejaribu mama.
Nilinunua hadi siruali juu nyakwala nyambe nyageleka nyambia nijipange niende ninunue ngoba. Haya ndiyo hii yangu yenye nilikuwa nataka kuvaa kuenda beach.
Bwana zinakaa zile za Lady Jacqueline za wedding.
Alafu wacha niwaambie nilikuwa iko wapi? Unajua nilikuwa nataka kuchanganya mpaka ma beach boys. Niwaambie nimetoka USA. Wacha nikuoneshe chini. Nilikuwa nataka nichanganya hata beach boys na wasungu huko.
Hebu tuonyeshe. Yawa Mombasa ubaima lit ma. Hey.
Guys, hebu mnifollow, niko karibu kufungua duka ya kuuza thongs.
Wacha nikuoneshe, nilikuwa nataka niende nichanganye.
Unaonekana.
Mafla utaonekana kwa kioo, kwa kioo. Aki Chinedu, haungecheka hivyo vyote walai. Aki Chinedu.
Guys, nilikuwa nataka nivae kama Amy America.
Hebu nione.
Guys,
Mafla, ukuwe makini sana next time uko na kioo kwa hiyo nyumba, utakuja kuvaa nguo watu watakuona uchi.
Unajua tumeona matiti zako.
Ah, ilikuwa tu ni bra.
Nilikuwa nataka nidanganye watu mimi niko US. Unaona?
Guy, umevaa makati uko. Sasa nikuulize Mafla kuja hapa.
Mafla, vaa miwani basi. Vaa miwani tuone vile ungekuwa.
Hebu vaa miwani.
Nilikuwa nataka ambia watu hata mimi nimetoka, alafu niko na kisungu yangu ingine hapo lol ama LOL LOL lol. Nilikuwa nataka
Hebu nikuulize, ungeulizwa umetoka states gani ungesema?
Si ni US,
Ya state gani?
USA America.
Ah ah. Si USA inakuwa na state.
Wapi? California, California, Seattle,
Ungetoka nini state gani?
Texas.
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 Ukiulizwa unajua nani USA ungesema unajua kina nani?
Omonte. Omonte na Sialo.
Ah! Haki oye pole Mafla. Hey, yawa pole.
Si nilikuwa nimejaribu guys. Nilikuwa nimenunua hii nikae kama Amy America, unaona?
Hey, ulikuwa umejipanga. Hey, ya watoto. Ona venye uko smart.
Alafu Mungu yuko. Nilikuwa hadi siruali nilinunua mpya. Juu siruali zangu
Hebu tuone ulibai mpaka hebu tuone hiyo story ulibai.
Unajua niko na watu watoto wangu wenye na kuna watu hapa TikTok.
Ah, si unashika ulibai Mothers Union na makatakundu.
Si nilinunua Mothers Union na nini na katakundu. Mothers Union unajua inasika supusupu. Huyo nilibeba ya kupika supusupu.
Supu supu.
Eh, nilikuwa nimejipanga guys. Unajua Nyakwara aliniambia Mafla huko ununue siruari, ubai siruari juu huko
Ama hiyo Mothers Union ndio ulikuwa swim nayo.
Eh,
Oh, amerudishiwa, okay. Eh, ulikuwa umejipanga Mafla.
Nilikuwa nimejipanga.
Na supire, sijaona supire.
Siruaru zenye nilikuwa nazo zote zilikuwa black na hapo katikati ilikuwa Imeturn red, imefade fade.
Kwani ulikojolea suruali ikaungua?
Ni asidi tu, asidi alichoma. Sasa nilikuwa nimenunua mpya.
Oh. Kwani suruali zako zote ni za black?
Zilikuwa zimetoboka na zimechomwa chomwa na asidi hapo katikati. Sasa nikaenda nikanunua mpya. Lakini haina shida.
Okay. Pole. Lakini next time usishike nini? Usishike sabuni na tishu. Na usiogange na sabuni ya kipande.
Nilikuwa haraka, sinakwambia Nyakwara alinipigia simu nikioga.
Mafla. Hiyo sabuni usiwahi tumia tena kwa mwili. Nunua sabuni ya Sunlight ile ya 15 bob ndio uogange nayo.
Kwani nimewahi kufa? Nimewahi kufa juu hii nimewahi tumia tangu nizaliwe.
Inaharibu skin. Si mimi nakwambia inaharibu skin. Inaharibu skin. Mimi nakwambia. Mimi nakwambia ukweli.
Sunlight ni poa lakini.
Sunlight ni poa sana.
Hata ile ya yellow.
Hiyo ya yellow kwanza ukioga mpaka na uso ni poa sana. Eh, yawa. Ebu na ni namba ngapi? Kwa nini naona inakaa ni kama inakutoa brown?
Sijui, sijawahi tumia. Ndio nilikuwa unajua ni sasa hii.
Umenionyesha Pond's. Iko wapi foundation?
Ipi? Si ni hii, ni ipi ya
Foundation iko wapi Mafla?
Si ndio hii hapa.
Hiyo ni powder.
Mafla hiyo si foundation iko wapi?
Iko.
Mafla.
Nilikuwa nataka kuenda kutesa Chinedu. Haina shida.
Mafla. Nyakwara ulifanya vizuri kuacha huyu Mafla. Huyu ni aibu ngekupea.
Hiyo na zile makeup za
Unapaka red. Unaona venye wewe umevaa USA. Unapaka red na blue. Unapaka moja red na ingine blue. Hebu paka.
Oh, shit.
Si yellow, unaweka blue. Unaona ukivaa nguo ina match. Macho moja unaweka red, ingine unaweka blue. Venye umevaa hivyo. Moja red, ingine blue. Hivyo. Aya, alafu ingine pia unaweka blue. Ah, cheka ya blue.
Nilikuwa unajua nilikuwa nimeamini nikifika Mombasa narudi na bwana.
Eka blue, hivyo blue. Very nice. Na lipstick?
Yaani walikuwa wananionea wivu juu nitawasinda na urembo.
Hebu nikuulizaje na lipstick? Na unajua hii Pond's ya kala yako. Kwa zinafanya unakuwa mzungu uso. Hebu zima filter. Zima filter.
Inakausha uso yake.
Zima filter. Zima filter.
Niandike nani, si ndio? Niandike nani?
Eka hiyo kitu. Unaona hiyo stop sign. Hiyo ni sako na iko na cross. Finya hiyo.
Hiyo ndio hiyo ndio nimefinya. I think ni nini, ni ring light.
On the ring light. Hata hivyo uko smart. Hivyo unapaka blue side nyingine. Kwani unakuanga black? Kwani unakuwa Mafla. Ah. Guy.
Asonge kwa taa, asonge kwa taa.
Hebu songa huko kwa stima kidogo.
Kwa stima.
Kwa stima, kwa stima.
Nyuma. Ako sawa, lakini hatuoni uso.
Kwani Mafla mkorogo ilikuchoma? Hebu cheka, fanya sikuoni, fanya.
Lakini uko mrembo. She's so beautiful. She's very beautiful.
Lakini hiyo taa yake si lighting yake si poa.
Lighting yake ya bedroom is a little bit darker.
Iko dark.
Aya, fungua basi ring light. Oye, pole Mafla. Usijali, mwanaume atakuja tu kukulocate.
Hebu avae zile shades za white.
Naenda Mombasa. Na watu Mombasa kwema, kwema. Kwema. Nakuja Mombasa mie August.
Usemi hivyo. Twaja, twasija.
Twaja.
Twasija Mombasa.
Twasija Mombasa. Hebu niite hapo, niite. Niite Mafla.
Mafula.
Naam. Naam bibi.
Uko vipi dadangu?
Mbwekse.
Ana. Dadangu. Samahani.
Niite Fatuma, niite Fatuma ama
Fatuma. Fatuma.
Naam. Naam.
Nasikia lori ya Mombasa imekuacha. Pole.
Tikiti mwenye alikuwa nafaa nikatie tikiti kataenda na tikiti yangu. Tikiti kamenitangulia Mombasa kufika kutoka bara mie.
Pole dadangu.
Samahani.
Mimi nakuombea Mungu ukuje huku August. Utakuja? Agosti.
Sija. Twaja.
Utakuja na nani mpenzi?
Sanisi Makena, nakuja na Sanisi Makena kutoka USA, America.
Ukija Mombasa utakula nini?
Mbaazi.
Maamri, maamri mie.
Maamri na nini dadangu?
Viazi karai ilisala.
Nasikia kesho watu wako kwa Prince Indah. Na wewe uendi dadangu?
Noma, noma mwenzangu, noma. Noma mwenzio.
Najua unasikia uchungu lakini utafanya nini?
Nimesalia ikanitokelezea, sili tena, sili, sili tena.
Pole. Oh yeah, pole. Umelia ikakutoka.
Ikatoka. Alafu unajua hii ni Colgate, hii kitu ni 100. Mimi najuanga ile yenye nanunuanga kubwa kubwa na 70. Tunakaa nayo na watoto mwezi mzima. Sasa unajua nilinunua hii ya Colgate juu watu waone niko class. Na hii nilinunua.
Unui kubwa hivyo Mafla. Ujuangi zile za kutravel.
Nilinunua hii na hii kitu ni 100 guys, watu wa Colgate. Ni nini mbaya na nyinyi?
Mafla ununui hiyo kubwa, unanunua kale kadogo. Kuna kale kadogo.
Kuna ile ya madiaba. Unanunua na 90, unakaa nayo mwezi. Kakubwa yenye inatoshana na hii kitu yangu. Sasa unajua nilikuwa nimenunua juu ya pia pressure ya TikTok. At least watu wajue natumia Colgate. Lakini ni sawa chini ya maji. Ai.
Pole pole dadangu. Acha tulie. Acha tulie Mombasa. Mombasa. Nyako ameenda na tiketi yangu. Tiketi imetangulia Mafla. Mombasa.
Hii ni mouthwash yenye nili nini? Nisisema ati nanuka mdomo.
Kwani mouthwash una meza?
Ah, si una Google, una Google.
Alafu iko wapi? Si umemeza?
Umemeza.
Nimemeza kibahati mbaya, yani imeenda na mate. Kukuwa na mdomo kubwa ni mbaya saa zingine. Unastuka tu umemeza kila kitu. Kukuwa na mdomo kubwa guys. Saa zingine ni mzuri, saa zingine pia ni mbaya.
Ah,
Lakini advantage ya kukuwa na mdomo kubwa ni kubwa, ni mingi sana kuliko disadvantage. Hiyo ndio uzuri.
Yaani Mafla umelia mpaka nikashtuka mwanangu. Nimefikiria umefiwa tena. Yaani ulikuwa hivi tu.
Lakini nimefeel vibaya. Kuna nini, kwa nini Chinedu? Unaona hata sasa ile walikuwa wanatoka pale, wangeniambia Mafla ndio hiyo tumetoka. Tukutane town. Unaona? Lakini kama wajaniambia kitu yote, napiga simu hawashiki, napiga simu hawashiki, napiga mpaka nimetembea, nimeenda hadi huko. Simu yangu imeanza kushikwa saa 8:30.
Aki pole. Sasa hiyo tiketi yako imekutangulia. Sasa tiketi yako itaenda Prince.
Tiketi imenitangulia. Imenitangulia Mombasa. Tiketi yangu tuaja Mombasa tuaja next month. Ya kata sio Usanisi Makena.
No, Sahi ndege ni 17,000. Sahi.
Kata sio Usanisi Makena. Alafu nakuja na mitoto yangu. Watu wa Mombasa mkae vizuri na kam. Yeah.
Wakae vizuri.
Mungu amefungua njia kwa Mungu amefungua mlango kwa njia ingine.
Kabisa.
Asante guys, watu wangu watu 92, semeni asante sana kwa Sanis. Andikeni hapo Sanix Mwekse. Mbwekse Sanis, andikeni hapo. Andikeni hapo Sanis Mbwekse.
Nimeblokiwa.
Mbwekse. Andikeni hapo Mbwekse watu wangu, Mbwekse. Mbwekse Sanis. Mbwekse ama pia nyinyi mnanionea wivu. Kumbe ndio hawa ndio wenye walikuwa nasema una force sisi, una force sisi, una force sisi. So unaona nawaambia waandike Mbwekse waandike.
Waanze kukuandikia, mbona wakuandikie Mafla? Lakini umenifurahisha.
Ah, wanaandika Sanis Mbwekse. Sijasema Sanis. Nimesema Shanis. Nimesema Shanis. Nani anaandika hapo Sanis sasa? Mafla hiyo pesa tupe unga. Unga gani? Nitakublock.
Kwani Kuna pesa uko nayo?
Unga gani? Na sanga.
Guys, kuna pesa Mafla ako nayo nipe unga. Mafla sina unga nitolee form.
Ya, Sanisi Mbwekse, andikeni hapo Sanisi Mbwekse, Sanisi Mbwekse. Yeah.
Oh, ametumiwa pesa. Ah, no wonder amechangamuka. Ah, okay. Ah, Mafla. Ah. Ah, sasa uko sawa mpenzi.
Nyakwara amenirudishia pesa yangu.
Lakini nikuulizaje? Amekurudishia pesa yako. So urafiki yenu imekatika just because ya mambo za TikTok.
No. Pesa ilikuwa nimelipiwa niende na kama sikuenda. Si nilikuwa ni ya kukula huko na ya accommodation na nilikuwa nimelipiwa na Noela.
But let me tell you something, Mafla. I agree maybe kuna mahali
Haina shida lakini lakini wacheni tu niseme ukweli.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Unaona Nyakwara alikuwa anataka niende na yeye huko.
Ngoja, ngoja, Mafla, ngoja.
Asmach alikuwa anatoka huko kwake, angenipigia Mafla. Juu mimi nilikuwa napiga simu ashiki, walai ashiki.
Mafla.
Angeniambia Mafla, ndio hiyo tumekungoja imekataa. Tukutane tao. Tukutane kwa railways. Imagine.
Wacha nikwambie kitu moja Mafla. You know, kuna kuangana TikTok ya saa hizi na kuna kuangana TikTok ya baadaye. Do you know, mfai kukosana juu ya pesa kidogo ama hizi drama za TikTok.
Haikuwa juu ya pesa, tujakotana juu ya pesa. Kukosana ilikuwa juu ya kuniacha.
But unajua ni nini Mafla? Sijakataa hata mimi Nyakwar I feel alikukosea. But do you also think kuna mahali umekosea Nyakwar wewe? Kuna mahali wewe umekosea Nyakwar?
Mali nimekosea Nyakwar?
Do you feel kuna mahali umemkosea?
Hakuna.
Uko sure Mafla?
Mimi sioni. Kama kuna mali naona nimemkosea uniambie.
Nikwambie umemkosea wapi? Unaona rafiki mzuri? Rafiki mzuri. Hata kama Nyakwar amekukosea, hata mimi najua amekukosea, by the way, amekukosea. You cannot allow your friend to be trolled. Ngoja kwanza. Hii ni TikTok. Wacha nikwambie. Hata kama amekukosea, umemweka to a point of ukafanya ni kama umemwanika. I don't know the best words to use, but I feel like pia wewe umemuanika.
Amekukosea. Is it something that maybe you guys mngesolve nyuma ya curtain?
Nyakwar, nimempigia Nyakwar, Nyakwar kushika simu kenye ya kwanza kuniambia, akaniambia Mafla, uko wapi? Nikamwambia mimi niko hapa kwako, lakini nako kwa njia naenda home. Akaniambia tulikuwa tumefaa tukutane saa ngapi? Nikamwambia si mimi nilianza kukupigia simu kuanzia saa 7 kulingana na venye nilisikia ukiongea kwa background. At the moment nimetoka kuoga juu simu ya kwanza alinipigia nikiwa kwa bafu, lakini kenye nilisikia akiongea kwa background nikaoga, alafu nikampigia, hakuwa anashika.
Wacha Wacha nikwambie kweli.
Hakuwa anashika. Sasa kufika huko ananiambia wewe baki hapo ukiosa vyombo, wewe osa vyombo.
Wacha nikwambie kweli. Wacha nikwambie kweli. Mafla. Unaona hii TikTok huwezi exist peke yako. Hata mi siwezi exist peke yangu, sweetheart. Siwezi. I need support ya Mafla, I need support ya Kolo, I need support ya Malisafi, I need support ya kila mtu. But let me tell you something, Mafla. Unaona kwa hizi vita za TikTok, unaona ukirealize mtu akona vita na mtu mwingine, usiingililie hiyo vita. Unajua kwa nini?
Sasa
No, just wait. Just, no, just wait. Just wait. Kuna kitu nataka kukwambia ukweli.
Wacha tu nikuulize, kuna venye unataka kuniweka mahali pia wewe.
Hakuna mahali nataka kukuweka.
Vita ya nani Vita ya nani nimeingililia? Niambie ni vita ya
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.